Mambo vipi? Chizzi Podcast hapa, jamaa wangu wa power tena amerudi, anaitwa Jemo straight from Mtaani TV Kenya.
Chizzi Podcast.
Mtaani TV Kenya na Chizzi Podcast tunashikana, tunakuja tunafanya hii mambo. Roughly after a very few days tunakuja. Zile stories zimepamba moto, tunakuja tunakaa hapa chini tunapiga piga mambo.
Tunapiga gumzo.
Tunapiga gumzo na gumzo manzee jo, sijui umekuaje baba, umekuwa fiti?
Ah, mimi nimekuwa best in the world mazee.
Pia mimi nimekuwa fiti manzee jo, ka weekendi kameisha, tumekuja back into a new week. Weekend ilikuwa na maneno, nilikuwa naangalia naona Rawa alikuwa amejaribu kuenda game ya Shabana.
Shabana.
Alikuwa ameenda game ya Shabana kule Gusii Stadium. Unajua Rawa amezoea akiingia mahali, unajua ni stand still, kama ni tao Enigma, stand still.
Enigma.
Na hiyo tao aliingia hajawahi pata reception mbaya kutoka anze siasa. Na ni tao yake, unajua Kisii kwa Nyanza.
Lakini unajua kitu constant na baba ni ati hata huko watu wali stand still. But sasa against yes, sasa unacheki. Sasa unajua kama kuna kitu yenye kulingana mimi niliona kama ilikasirisha hao watu wa huko, kuna ile peace deal. So unacheki si ile peace deal, ile MOU yenye walisign. Sasa hiyo hata ikukasirisha watu sana. Kama hiyo asubuhi baba alikuwa church pande za Migori. Na usikiza ya Kibonga alikuwa anauliza tumesaliti nani? Sasa unaona hiyo swali nani? Sasa unajua sasa
Sasa anatry kujionesha na unajua baba anaona tukiwa mamwere mbaya.
Anauliza tumesaliti nani?
Anaona tukiwa mamwere mbaya. Unaona wale watoi wenyewe unakuwaga umeangusha do. Ameona ukiangusha do and then anaokota anakwambia cha kuokota si cha kuiba.
Nani yako?
Unaona hao watoi anajifanyisha ajui ni ya. So unaona try kujifanyisha ajui ni kwa nini tumejaa.
Nimeibia nani? Nimeibia nani?
Anatry kujifanyisha ajui ni kwa nini tumejaa. Unajua ni kujifanyisha ajui.
Nani anajua?
Anajua vizuri sana. Anajua vizuri sana. Anajua vizuri sana because alikuwa amejaribu kufanya kama maandamano fulani, kakachapa ukuta kale kama sufuria, kale ka 2023.
2023 hiyo alifunuliwa mbio.
Kaligonga ukuta mbaya.
Unajua William Ruto si mchezo wewe.
Mpaka hiyo time nakumbuka Ruto alikuwa anamtishia anamwambia andamana tena.
Jaribu.
Tunakungoja mpaka Gachagua alikuwa anainua mkia.
Gachagua alikuwa anaingia kazi 3 AM. Bana Gachagua hata sijui alikuwa ashughulikia Dorcas saa ngapi.
So ni kitu alikuwa amejaribu imemleme. So majenzi ndio walitoboa. So vile majenzi walitoboa akachekini dream come true because ni kitu alikuwa anatry juzi kakata. So akaona aende because Ruto alikuwa ina panic mode, unajua kumuenjoy ni haraka. Mimi nitatuliza hii moto. Unataka aje? So hapo ndiyo alipata deal yake.
Lakini but kama saizi penye tuko Kenya unaona kama tutaipiga maandamano ingine politician driven ama ni Kenyan driven?
Lazima tutapiga mzee. Lazima
Politician driven ama Kenyan driven?
Kenyan driven, lazima tutapiga. Unajua hizo maandamano zingine zote zimekuwa za wanasiasa. This is a new thing bro. Unajua si ati ni mchezo mzee. Ndio maana nilienda tao. In fact hata hiyo siku kitu moja ya kushtua nilikuwa nimevaa tu hivi venye nimevaa.
Wallahi, ulipigwa tear gas.
Hiyo June 20, Buda lilikuwa na zinusa mbaya, nasema this is it.
Uski hiyo siku bunge ikichomwa.
Majamaa walikuwa wanasema wewe ni Buda, anamwambia Buda nini mzee? Mimi bado niko na mbio.
Wapi Gen Z at heart.
Buda teke ikitokea bado na overtake.
Sasa hiyo day mimi kitu ilinijamisha, hiyo siku maandamano ikipigwa nilikuwa pande za Bungoma. Nilikuwa nimeenda wachikizi stage place, hizi za high school nini.
Haya.
Sasa hiyo time hiyo 25th June bana, mimi nimekaa tu mahali huko na Waluya. Hebu ongea vile unaongeanga kama Waluya. Iko
Walia, iko kitu haya.
wacha wachome yote.
Waje wachome kitu kani hiyo? Sasa wanabonga juu ya protest.
Sasa hiyo time tumekaa chini kwa kabaa mahali tuna watch.
By the way, unajua mabuda walikuwa against mavijana. Chini ya maji. Unajua chini ya maji. Ile ya vijana wanajaribu kitu kani?
Just
Wanajaribu nini nyinyi? Si ndio tunajua maandamano. Walikuwa wanaona ni kama boys hawawezi.
but hiyo maandamano mimi the moment nilionanga breaking news bunge inachomwa. Salale nilikuwa zile za ninoma.
Hiyo siku nilikuwa tao. Big up Mwafrika.
So swali yangu ni baba, hii atachukua kama wake up call. Ataenda akae chini ajifikirie ama yeye nikaende tu?
Zi. Huu mzae ashazeeka. Ashazeeka na story yake ishaishia hapo hivyo. Because unajua kuna kitu moja alisema, sijui kama anajua alisema nini, lakini hiyo ni kitu one of the trigger ilifanya Kisii kukanuka.
Ile ya Matiang'i.
Because like 4 days ago, 4 days ago alikuwa ameulizwa. Alikuwa Kisii na akaulizwa fiti, we maoni yako ni gani kuhusu? Remember Matiang'i is a young up and coming politician mwenye majamaa wa huko wanamtambua.
Politician. Wanapenda mbaya.
Ule jamaa uninyoa ni Mkisii buda. Naonaga vile anakuwaga na hopes. Wanasema Matiang'i lazima mpe Matiang'i.
Wakisii wanakuanga mboka.
Unaona yani, and then huyo jamaa kabonga mba. Wote kuniambia watampatia respect.
Mnajua nilishtuka.
Juu mavijana, juu ni myang. Unajua Matiang'i ni myang. So maboys wa Kisii wanaona they have never had like a leader. So unajua yule mwenye anatambulikana.
National figure.
Yeah, national figure. So huyu jamaa wanamtambua. So ukianza kumdismiss, juu kwanza alibonga ile, nakumbuka ile kitu alisema ni kura za Kisii haziwezi mfanya rais.
Rais.
Unajua ni matusi buda, because hawa sasa wamekuwa wakimvotia. So unamaanisha hiyo time yote tumekuwa tukikuvotia, kura zetu haziwezi kufanya.
Na ndio maana hata hajakuanga basi akikuanga rais kama kura za Kisii hazifanya akuwe president basi.
Juu watu walibonga mbaya. Ilikuwa like 4 days ago before ende hiyo story ya Shabana. Juu nilikuwa naangalia hizo groups.
Hiyo siku najua alishtuka. Alifika huko alishtuka.
Buda mavijana walikanyaga nje, alianza hizo haya, ai, haya.
Mpaka unajua Simba Arati alikuwa ameambia maboys watulie, ati atawapatia za cabbage.
Ai.
Akimaliza, basi usikia maboys walibonda na hata wale kidogo wenye wale wengi walienda. Wale kidogo wenye walibaki ilikuwanga ni iko nini wewe unatuambia nini bana?
Sasa imefika mahali penye wewe unatuambia unatupatia za cabbage na tunaangalia tunaona county inapatiwa a billion. Unajua ni kitu mavijana walikuwa hawajui. County inapatiwa a billion. Yaani kuna pesa yenye nyinyi watu wa hiyo county si lazima mtafute Ruto, mnaweza kuwa na maendeleo mkidai na mkiwa na mtu wangu. So si kama kitambo watu utatuambia ati tu blame mtu mwingine bro. Watu siku hizi ni wajanja, wanaangalia.
Kama
Tulikuwa tunaangalia story ya county ilikuwa ni like a few days ago. Unaweza check out by the way iko nini.
Unachiki kama
Local tourism. Kuna makaunti zimetumia 100 million. Local tourism unajua ni kuzunguka hapa Kenya buda. Nikaa kutoka Nai kwenda Kisumu.
100 million.
Sitakwambia buda, na hiyo ni do ya county jo. So nyinyi county yenu nyinyi mavijana wa huko ndo mnafaa kujua because siku hizi kila kitu iko. Kuna auditor general. Unajua hizo vitu ziko buda.
Na kwanza vile kwanza wamekuwa wanapiga Auditor General.
Ziko online.
Auditor General si alikam kusema wanakula do.
Kemanongo alisema kanyage nje. Kemanongo wanataka kutoa hiyo ofisi.
Kimani Ichung'wah ukimwangalia akiwa amenyamaza unadhani ni mpole. Akifanya makosa aanze kubonga bana.
Kwanza anakaaga ka good boy.
Mpaka dimples ndio nakwambia.
Mpaka tu dimples alafu anaga ndevu.
Unaweza I was in Alliance, unaweza fikiria ni kapole.
Anakaa harmless buda, wacha aongee.
Akianza sasa mpaka Junet, unaweza muangalia hivi unadhani ni mtu mlethal kama amenyamaza, wakianza kubonga ndio unasikia zile za hey, bana uanga ni very bad.
Ni mamwere lakini story ya huko Kisii tukiendelea nayo unasikia Arati ulikuwa unaniambia aliweka sheria moja blanda huko.
Arati sasa usikii. Arati aliambia watu wa Kisii wachome wezi. Jana, hiyo ni jana. Wacheki huko hivyo pande ya Arati, huko hivyo kwa Kisii, kwa Arati na Transmara. Kuna border disputes zina happen hiyo mtaa. So then unapata watu wanagenya nini. Sasa jana wakikuwa kwa peace meeting yenye ilikuwa imeleta watu wengi wa security, usikii sasa Arati anasema wezi wachomwe because hakuna vile hiyo mtaa watu hiyo hawezi enda chuo because ya wezi. Hakuna vile hiyo mtaa hakuna vile hiyo mtaa wa maadhi wamepanda mboga zao hawezi enda kuuza because ya wezi.
Oh, imeongezeka hiyo crime.
So anasema tuchome wezi, na hata kuchoma si story. Penye story iko ni mpaka mkichoma mwizi mnipigie mniambie kwa hospitali na wapea 100K.
Sasa unajua hiyo ni umwere because we ni kiongozi na uamini sheria. Si kuna sheria?
Hata mimi nimeshangaa hivyo.
Juu unaona kuchoma mtu buda, si kuna sheria? Juu unaweza pata kuna wizi tofauti. Kuna robbery with violence. Hiyo ni mtu ako na panga, bunduki ni. Yaani hata akienda kotini utapata atafungwa kama life. And then kuna petty crime. Jamaa alikuwa ubao, maybe akaiba chapati mahali. So akienda kotini hatapatiwa severe, hawezi patiwa like life sababu ya kuiba chapo, unaona? Atadungwa kitu kama mwaka moja ama mbili ile kupata ada. Lakini sasa ukisema waizi wachomwe inamaanisha mpaka huyu wa chapo sasa ako at risk ya kuwe juu umati itataka kujua.
Si ni wote, ni wote.
Mtu anaweza kuwa ameibata kitu ya ujinga.
Sasa anachoma before graduate. So unajua unaanza na chapo ukigraduate hivi mdogo mdogo. Lakini sasa unajua hapo, unaona hapo hivyo kwa 100K, eh?
Eh?
Ndio story yangu iko.
Eh.
Rapture wewe tunakuchukianga mimi na mabeste wangu fulani.
Eh.
Alafu to invest 2500 thao petroli, ingine ni ya mattress, assuming sasa tunataka kukuchoma ile serious ya kukufinish kumalo.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Alafu tuende tupatiwe 100K, tuko na 97 500.
Mm. Mm.
Like unacheki kuna wase wanaweza itumia kama biz against mtu mwenye labda wapendi.
Eh. Eh. Walai. Wanaweza kulia, wanaweza kulia. By the way hapo hivyo mavijana wa Kisii I think wametuparada.
Si ndio? Si ndio?
Juu mnakaa ni kama mnadharika mmoja and then mnampeleka kwa governor.
Si ndio?
Unaona? Wewe mnasema mmeangukia mnakanjwa.
Then sasa mnaenda mnakanjwa. Na sasa mpaka
Inaweza work hata tairi mnaweza choma, mseme mlimchoma. Mm.
mpaka unasikia saa alikuwa anasema aje ati mpaka wakuwe 10 akorudi kutoa mita.
Mm. Mm. Lakini unajua hizo naona zikiwa idea za kitoto, za kipumbavu because unajua as in governor unafaa kuwa na unaongelelea vitu zinafanya security ikuwe better. Sio mambo na ati wananchi wachukue, unajua ni wananchi wachukue sheria mkononi because nikiwaambia mpige mwizi basically nimewambia hatuwasaidi.
Kai, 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 wa
Unajua hivyo ndo nimewaambia. Basically nimewaambia bro, ukiibiwa usingo nyi kama hamwezi choma, hiyo ni shauri.
shauri yako. Nyi mcho.
Hiyo mambo nishamaliza.
Because next time nitakuja niwaambie, si niliwaambia mchome wa hizi, sasa mnanikujia. Na leadership inafaa provide solutions, si ati kuachia wananchi wafanye mambo. Wananchi ukiwachia wafanye mambo, buda, wataharibu.
Na si ndio maana tuko na watu wa kutupanga juu otherwise tunaweza kuwa tu lawlessness sana.
Tunaweza kuwa lawless mbaya. Kenya ni society manzee, tuko na democracy. Biashara ya kuchoma waizi buda, kuchoma binadamu mzee, wacha serikali deal naye buda.
So cheki, kama mimi nilikuwa suggest aje that instead ya ubazenga kusema watu wachomwe, si makarao Kenya ni wengi. Hata wakipelekwa kama vile Kenya imedeploy makarao wengi huko hivyo pande za Haiti. Na huko hivyo wana roll na makifaru nini na hizo vitu zote. Wewe Rapture, hata ukuwe mwizi, hata ukuwe na bunde, unaweza tokelezea kupigana na mtu ako na kifaru.
Ah, buda, hiyo naye unless ni life and death.
Si ndio?
Maybe Kenya sasa kamenuka ni vita kila ma.
Ndio sasa ikuwe kifaru.
Buda, sasa kifaru mnakutana nayo because lakini sidhani inaweza fika hapo.
Juu mimi nilikuwa na suggest pia, okay, apart from kuweka makarao wengi huko, okay, ni hivyo unapata for every one citizen kuna kama makarao wawili ama 1.5, like unapata for every two citizens makarao watatu.
Hakuna kuwa na so ine buda. Hiyo namba iko 400 per one citizen, nini?
Inakwanga ni
One police officer, 400 citizen.
But sasa unaona huko ni kuserious. Unajua si Kanairo hatuna stress, like sisi tuko free. Nasema sama places kama huko like wa intensify kama wanataka kupigana hiyo kitu, waishikanishe hivyo bana.
Ah, hiyo story ya Haiti warudi tu mtaa. Hakuna kuintensify.
Watu warudi mtaa.
Watu warudi tu mtaa. Buda, sisi na Haiti tuko wapi? Buda, tuko end of the world.
Mimi hata swali.
Yaani ni biashara gani tunafanya? Hoja kwa UG tunafanya biashara nao, vitu za mtumba zinaingililia coast zinaingia Uga. Sasa wale majamaa ni nini tunafanya biashara?
So huko tunaweza weka peace.
Ni biashara gani tunafanya na Haiti? Hakuna jumu tunawapelekea, hakuna kitu wanatuletea. As in tulienda kupeleka Kierere, unajua mpaka hizo ma island zingine zinaona tukiwa watiaji mbaya. Juu Jamaica kama iko Jamaica iko karibu nao na walisema si tuko busy zetu.
Kenya iko na kierere mingi.
Hata walikuwa washindwa Kenya nini mna.
Kama sasa tunacheki Kenya inashughulika na mambo ya RSF.
Eh?
Acha sasa si Kenya inashughulika, so RSF ni ya Sudan ya juu.
RSF ni ya Sudan ile ya juu.
Sasa chini.
Unajua sasa hapo tumepita country moja tayari.
Sasa chini, sasa unacheki hii ya chini.
Tukaenda kwa country ingine.
Tumeingililia South Sudan ya juu, tumeingililia Sudan ya juu na pia South Sudan juu. South Sudan pia niliona Riek Machar na huyu mdogo wake, nani aitango aje, Salva Kiir na huyu Riek Machar.
Salva Kiir, eh.
Wanasumbuana ile ngori mpaka saa Riek Machar alikuwa amewekwa kwa house arrest mpaka saa alipenya akaenda Mboka wasi.
Ah, buda, sasa unajua nation kama hizo buda tufai kujicompare nazo.
Na mbona Kenya inaingilia hizo mashughuli?
Because unajua ukiangalia country ka Sudan buda, literacy peke yake buda haijafika 10%. Unajua kuna watu tufai kujicompare na. Yaani watu wamesoma.
Na mbona Kenya?
Ni kama ile time tulikuwa tunapata uhuru. As in ni country ukienda kila mtu anaongea lugha ya mama. So kuna country zingine tukijicompare nazo buda tunacho.
Tuko tunacho hata huwezi piga hiyo comparison.
Buda, hata TZ. Hatuwezi compare na TZ. Unajua hivyo? Kusema ukweli, literacy. Watu wameenda shule na wakasoma wakamaliza.
Kenya tuko mbali.
Ah, buda, TZ na zile kutoka 20%. Buda, wako nyuma. Ukienda Rwanda, as in watu wanajua Kenya ni powerhouse juu sisi tuko mbele. Ukisikia watu wanasema America iko mbele 300 years, vitu zenye wanaongelelea ni vitu kama hizo na kushow. Hauwezi enda upate kuna nyumba haina stima maju. As in, kuna huwezi enda upate kuna nyumba haina mamtandao za kijamii, unaona? That's why wako wanasemekana wako miaka elfu.
Na si tutawahi fika huko kweli? Si tutawahi fika.
Ah, sisi tutafika mzee, tutafika sababu unajua the more watu wanasoma, the more watu wana develop kwao. Na the more siasa zinabadilika. Utapata mpaka saa hii ni ngumu kudanganya umati. Kama saa for example si Ruto alikuwa Eastleigh. Na kuna umati ilikuwa big. So watu washa deduct wakasema hii ni Photoshop. Juu kuna picha nimeona nyumba ya hii side na nyumba ya hii side zinafanana. So inamaanisha watu walikuwa side mo wakaikia kapia hii side ingine, sasa Ruto ako kato.
Town.
Azini hizo ni kata zitawaka. Watu washajanjaru.
But sasa unajua mtu kama Ruto yeye ajali kama ni picha ama si picha.
Eh? Eh.
Unajua picha kuna mtu ako mahali ushago akiangalia picha yeye ajui hata Photoshop anasikia na wewe.
Eh. Eh. Na sasa kuna kijana pia kwa ushago anaangalia bado hiyo picha vile watu wameiongelelea.
Ako rada.
Wanaona yenyewe hii ni Photoshop, unaona?
Au hii si crowd real.
Hii si crowd real. And then nasemekana, mimi niliona video, hata wacha niache story inasemekana. Hiyo convoy yake jo ni machokosh. Kwani Ruto hajui machokosh? Buda, unajua machokosh wanakuwa wako idol mbaya. Na machokosh hufuataga mpaka gari za roadshow. Mkika mkupeana soda wanakaa mpaka kudance, unajua hivyo?
Lakini difference ya gari ya Ruto na roadshow ni gani? Na zote kuna watu juu ya gari.
Ni roadshow ba.
Hakuna difference. Wacheki ni the same tu, eh?
Sasa manze Ruto ni kalulu. Machokosh wanamchocha.
Nani wako mpaka na magamu na wacheki. Rais, rais manze jo. Unacheki mpaka saiki naongeze.
Lakini huyo jamaa karakta yake ni noma.
Huyu jamaa yuko rada.
Karakta yake mpaka nini?
Wewe jamaa ukiwa juu ya dinga, huwezi tell machoko na watu wa kawaida.
Si unaona? Si unaona? Lakini sasa unaona ile siku nyingine tulisemanga ni actor mwingine mgenje mwenye hapana tambua shit.
Yenyewe ni actor jo, watambui jo.
Aya, sasa after MOU imesainiwa, nani hakuenda huko? Aitwa aje? Sifuna.
Sifuna aliboycott, Babu aliboycott,
Aha.
Wanyonyi aliboycott. Unajua alikuwa anataka ma leaders wote wa Nairobi.
Wa hiyo mtaa.
So alikuwa na ile jeshi ingine alikuwa nayo. Alikuwa na wa Mathare.
Aha.
Mathare alikuwa.
Au Mathare pia ni wa ODM, anaweza kosa kukua alikuwa.
Oh, wacha niseme wale nilisikia. Kulikuwa na Sakaja, kulikuwa na Jalango, kulikuwa na KJ.
Jalango.
So unaona anatembea na Mamwere. Juu hao ndio wamechaguliwa Nairobi. Lakini popularity yao Nairobi ilikufa kita.
Kama Sakaja saizi anaweza rudi. Sakaja
Sakaja hata ajaribu kusanya. Unajua watu wanacheza na Nairobi. Huku sina huko Mamari Sabini. Sakaja anaenjoyiwa. Sakaja watu wanakula pesa yako bure. Buda hapa hakuna kitu unaenda kuiba. Anaenda kudunda mbaya.
Na nachukua gavana.
Because hizo utoi, first of all, Sakaja anatuchezea ni kaa tuko Turkana. Hati wanatokea usiku, wanasafisha tao, then wanatuambia maendeleo.
Kusafisha tao.
Hizo sasa ni maendeleo gani? Buda, barabara zinafaa kuoshwa daily. Hiyo ndio kazi ya kanjo, si tunajua. Sio hizo utoto za ati nimefagia rodi, hizo zinafaa town zenye zina develop. Si Nairobi City. So si unatuenjoy na tunajua responsibility ya kanjo ni gani? Ni kuchukua garbage, kusafisha nini?
Okay, hebu nikuulize mambo ya Sakaja, kama kuna kitu yenye unit tuanga na CBD Kanairo. Wase wanafaa kukuwa wanalipia kunyora ama county inafaa kuprovide ma places tu kama abolition hizi za county.
Wacha niseme hivi, ilikuwaga free.
Aha.
Kitambo gava ilikuwa ina provide.
Watu wakanyora sana.
Kitambo gava ilikuwa ina provide. But kanjo hawaku take care. So hizo choo unaonaga zinalipishwa zilikuwa za gava. Si mtu amejenga.
Oh, sawa wakazichukua wenyewe.
Zilikuwa gani free. Lakini zilikuwa zinafaa kuwa maintained by the county government.
Government.
So ilikuwa ukiingia ni crime. Because nakumbuka the popular saying nikiwa na grow up ilikuwa usiingie jo choo ya tao. Juu ulikuwa unapata ni familia ya machokosh bro.
Oh.
Unapata umengojewa. Juu unaingia unaokotwa mzee.
Ah, huko ndani. Ah.
Unaokotwa ukitoka. Ukitoka mabuda anakuambia kwani hukujua? Unamwambia sasa ningejua aje.
Ah.
So ilikuwa ni macho na mabridge. Hata ile bridge iko pale bado Muthurwa. Mpaka sasa bado wameioccupy. So unaona watu waitumiagi. Hebu enda utry kupanda hiyo bridge mzee.
Ni noma.
Kuna families huko juu. So itakuwa niko na unaingililia life ya mraia, unajua.
Ah.
Mraia isha ioccupy na nyumba ya mzee. Kwa hizi ma rails ameweka gunia and then juu ameisuka.
Ah. Okay, na sasa nikuulize kwani
So vile gava iliwacha, I think sasa mabao tu machokosh ndio walichukua. Wakaanza kuziosha, wakaanza kulipi. So vile ilikuja ikakuwa mboka, ikakuwa huwezi nyang'anya watu sasa mboka. Sasa ikabaki hivyo.
oh, jumi bana kuna matimes nakuanga tao. Bana mimi naona kitu kama choo mazee. Choo mnafaa mkuwe mnaingia free
Ilikuwa free, inafaa kuwa free because inafaa kuwa maintained by the county government.
by the county government.
Sababu hizo choo si hakuna mtu alijenga. Hakuna mtu alienda tawa akajenga ati mawe choo. Hizo ni choo za serikali.
Aya, sasa nikuulize, Sakaja atakosa kuingia, si ndio?
Huo mwere anapiga chini mbaya.
Na ataingia sasa.
Huo mwere anapiga chini. Mimi ukiniuliza jo Buda, mimi naweza kuambia naona most probably maybe Wanyonyi ama Babu.
Ah, na Wanyonyi komboka.
Wanyonyi, unajua Wanyonyi last time ndio unajua Rao alimuosha. Si aliambiwa a step down.
Aleka Nairo.
Lakini round vile sikumuona na Ruto, najua labda hataki story za Rao. Unajua Rao pia jeshi yake inamtoka.
Ayase wanamtoka, wameanza kurealize huyu jamaa sijui yako.
Ka Babu amemtoka. Sakaja pia ni kama naona si Sakaja huyu Sifuna. Yeye pia naona nikaa siku hizi hajachangamka kaa kitambo.
Kama ile siku ya MOU peace deal ikisainiwa, si mimi nilikwambia na watchingi akina Sifuna na wazu mingi na wa watch vizuri. Sifuna hakuwa huko mpaka vile alikuwa amedunga, although hata ilikuwa Friday huwezi mblame sana, but alikuwa amevaa tu casual tu blue nini kama mtu anaenda sherehe akitoka hapo. Hiyo time akina Kimani Ngunjiri, akina Kimani Ichung'wah alikuanga na matai nini na akina Junet. So Bazenga atamtoka like, unajua kuna time itafika ikiwa hakuna kujificha, tuko ama hatuko.
Huu mwere unajua inafaa atokwe. Unajua inafaa atokwe sababu sasa hawa ni mavijana wadogo.
Wanataka kuharibia maisha.
Sifuna jo ni politician ameanza. Si ndio mara yake ya kwanza kuchaguliwa senator. So ukimshikanisha na Ruto aanguke, aka in the cold for like 10 years. Unajua pia hiyo si fresh. Labda hatakuwa na resources.
Ama labda siasa itakuwa imebadilika, hataweza So lazima kuwe na wananchi because usahau hii ni Nairobi, bro.
Kurudi tena.
Huku si Moshadha. Moshadha, unajua mtu kama Kaluma, siwezi mblame akishika haga ya Ruto, haga ya Rao. Because huko ni zile mayadi zenye watu wambuaga chagueni sijui ODM, watu wanachagu.
Huko kwao watu wao ni
Lakini hapa Kanairo unaweza na mahali kama Kibichi waambie wasee wachague wakufuku.
kuvote suti. Nini nafanyanga juu sana sana inakuanga wale tuseme kama tribe ni kama party ni ya ethnicity, kama vile ODM, in as much as inajaribingi kukaa kama party yenye ni national image, hiyo unajua tu vizuri ni chama ya Wajaka, una get? Kama sahii chama ya Gachagua yenye atafungua sitakuwa tu chama ya Wasapere.
Yes. Itakuwa ni ya Wasapere. Wasapere ndo watakuwa wengi.
Sasa ni nini nafanyanga Wasapere waende kwa ballot box wa vote suti? Suti ati suti like
Association. Association waga wana feel itakuwa rahisi kuassociate na huo msee because wanaongea lugha moja. Hakuna kitu kingine. But at the end of the day hizo ni siasa zinakufa. Hizo ni siasa hizo ni siasa.
Kenya itafika place upate ati kama governor wa Kisumu ni Msapere.
Hizo ni siasa. Hii generation si itajafika. Hii generation ina come through. Because poverty inakuwaga inashikanisha watu. Hiyo ndio kitu watu forget. Poverty hushikanisha because round hii mnaweza chagua Ruto, Raila anaweza waambia mchague Ruto, and then Ruto awanukishie design mpaka muone mliingizwa box.
So jua misery inapenda company.
So zile generation za kitambo, sitasema kitambo, wacha niseme the millennials. Unajua kuna millennials wenye walikuwa before Gen Z. So millennials wako around 35 to around 40, Gen Z wako early 20s. So millennials wanajua waliingizwa because hiyo ndio generation ilitoa Moi na ku. Unajua ndio walifukuzaga Moi. Hao walicome through kama Gen Z by the way.
Oh, hiyo time.
2002 Moi angeiba, ilikuwa yani watu walipiga kura mpaka Gonyayo akasema yenyewe vijana wamegrow.
Ni hivyo, wacha niende.
Buda line inatoka hapa, Buda line inatoka from hapa mpaka Tao mzee. Watu wanasema tuko ready kutoa huyu mzee.
Ile
Unaona?
na hivyo si ndio Ruto wanakapitia mzee. Juu watu watajaza.
So hiyo generation inajua the power of voting. So wanajua waliingizwa box sababu wengi walikuwa na vote kikabi. So Gen Z pia wako na opportunity yao ya kuweza kuvotia wale majamaa wanatambua ama kuingizwa box kama hawa watu wengi.
But hebu nikuulize, tuseme kama vile maGen Z, kama hiyo time ulikuwa kwa hiyo age gap pia. Kama hiyo time mlivote Moi aende, tukapata mtu ako na akili, huyo saa ni Kibaki.
Ayo bako.
Kibaki akatoka, tukaleta mlevi wetu wenye Jaden. Sasa Jaden akaharibu. So tunaenda step moja mbele.
So round hii lazima tukutane na mwingine kama Obako.
Tunarudi tatu okay, nani huyo? Nani huyo?
Because Obako unajua Gen Z lazima unaona hata kuna wale umkumbuka because bila Obako wengi wangeenda chuo. Kwanza wale wako Moshadha.
Mimi hata tungekuwa tuna unasikia mpaka natumia jina Converse. Hata tungekuwa tuna converse na wewe kama sio bazenga.
Na unajua hiyo story ya chuo ilikuwa ni unajua ilikuwa ni instant. Obako aliingia na chuo zikakuwa free.
Hivyo hivyo.
Azina aliingia na chuo zikakuwa free. Hata wase wajui kuliendagaje.
So inamaanisha hizi vitu zinaweza happen.
Because aliingia na sijui ni wapi walitoa do because aliallocate two do kwa Ministry of Education na ikakuwa kama mode wakazusha hapana.
Si dozi iko.
Unajua walikuwa wanakulia. Walijaribu kuresist lakini una resist nini? Because watu walikuwa wanapewa vitabu, walikuwa wanadungwa kila kitu, walikuwa wanadungwa chu na chenye masomo bado ni sare, unaona?
Mi sijai buy book. Mi hata nikiwa high school nilikuwa Kagumo, big up wase wa Kagumo. Usikii mi sikuwa na buy nini, sikuwa na buy book. Like ilikuwa inaisha unapeleka imejaa. Bora teacher amesign imeisha.
Sasa vile Obako alitoka I think hiyo ndio ilianza kukuliwa. Sasa unajua tu.
Na sasa tutarudi hapo like tutapata consistency ya Kibaki kama watatu.
So juu Obako yeye alikuwa ameamua kukaendesha design ya first of all masomo and then pia marodi. Juu marodi pia hizi unajua mingi hizi ma bypass karibu zote ni za hata hizi SGR pia.
Hadi akijenga Thika Road watu walipigana sana, walikuwa wanampiga ile ya wewe unajenga barabara gani wewe?
Majamaa wengi hata hizi ma bypass watu walibomolewa makeja. Unajua watu walikuwa wamejenga kwa rodi. Ilikuwa tu ni hiyo tractor ina come. But they pole kwa wale wasio walipoteza mahao because ilikuwa ni sad because kuna majamaa walipata mahatata kwa kadedi.
Pole kwa nini? Mbona mtu amejenga kwa barabara? Wewe wacha mtu wa dedi.
Buda si ati ni mchezo.
Mbona hebu nikuulize, unajua mi kama kuna sometime
Kulikuwa na ka resistance moja especially hiyo bypass ya hapo inaitagwaje? Ni Southern iko Ruai ama ni gani iko? Kuna bypass iko mahali hapo juu zinakuwaga ine. Hizo ndio bypass zilikuja zikashikanisha Kanairo. Unajua hizo ndio barabara sasa ziko nje ya Kanairo. Kuna Northern I think Eastern bypass. Hiyo hapo hivyo juu hiyo ndio ilikuwa na majamaa wametengeneza sio Kimau na huko Maruai na huko watu walikuwa wamedevelop.
Aya. Hebu angalia.
Unakama and then usahau hiyo time ule msee alifanyia hiyo dirty work unajua ni nani? Ni Rao. Obako alikuwa mchoraji, Alidunga Rao hiyo ministry.
Ah, akampatia hiyo ya nini?
So alikuwa anamchocha, anamwambia bomoa. Alafu anatulia.
Ah, aya, acha nikuulize, unacheki kama mimi si mimi ni wa Gedho.
Eh? Eh. Eh.
Unacheki hapo hivyo Gedho. So unajua Gedho ukipita hii side ya juu kwa highway vile kuna watu wengi wanauza huko uko sure watu wako kwa barabara.
Mm. Mm, mm. Eh. Eh. Eh.
Nikuulize, serikali ya Ruto, tutoe politics.
Mm.
Hata tuseme tutoe hata mambo ya hao ni wasapere.
Mm.
Ikiweza kuja kesho ibomoe hizo manini vibanda zote ziko Gedho.
Mm. Mm.
Watu wa Gedho wanafaa kuandamana. Na watu unaona vizuri wako kwa barabara like
Watu wa Gedho wataandamana, si ati wanafaa. Wataandamana buda, na wataandamana vibaya sana. Na hivyo ndio hizo market, hivyo ndio hizo market because mliwacha ika grow.
na wanaandamana nini?
Zinafaa kutolewa ikia.
Immediately.
Hiyo sasa ndio kazi ya serikali. Mkianza tu hivi, wanafaa kukaa ukijua hapa ama majamaa watagrow, sababu inaanza na mtu mmoja. Wewe uone arifi yako anauza mashati kwa rodi, anakuja na dhao mbili.
Ukamuweke.
Ai, wewe utakaa mtaa buda.
Zi unatoa unacho
We kesho unaamkia wadhi, unaenda unabai mashati zako pia hata kama ni za dhao.
unakuja kando yake.
Unakuja kando ya kidogo kidogo mmekuwa soko kubwa kuliko marikiti.
Na ndio amini hizo ma places zinakuanga na macartels. Yaani kuna mtu mwenye mpaka ameown shamba kwa barabara. Nyi hapa mnanilipanga rent.
Buda tao.
Wanga mbaya.
Tao ukitaka kujua hii Nairobi kuna wenyewe. Siku moja tu wewe jifanye hoka, uende upange vitu tao. Mahali popote.
Unaona vile
Mahali popote tu Tom Mboya. Buda, ikifika jioni utakuwa umetoka hapo. Watakuja wakwambie buda, unajua wanajua na wote. Wanakwambia umetoka wapi?
Nani amekutuma?
Unaambiwa hapa ni pangu. Nimeuzia hapa miaka 5. Unashindwa hapa ni pangu aje. Na hii ni street, na hii ni street ya Kanjo.
Hapa kwa barabara. Mazi.
Nairobi.
Na Nairobi ni noma.
Nairobi ni noma, but tukiruka kwa hiyo story nyingine, kuna video umenionyesha hapa very disturbing ya Gaucho ambaye anajiita ghetto president ama anajiita nini president?
Ah, ghetto president, sisi tunatu ghetto hatuna rais sisi.
Eh?
Bana Gaucho, Gaucho unajua ni mtu ako 40.
Unajua hizo ni zile title za kujiekea.
Ah, usijiweke hizo ma title kama wewe ni mtu mzee.
So, hizo ni title. Wewe hujui hizo title za mtaa, ile ghetto president, sijui nini, watu wakuogope. Unajua watu ama watu wakupatie heshima. But video yenyewe ilikuwa very disturbing buda.
Because huyu jamaa anapiganisha wasee.
Sijui kama naweza pata hiyo video, but endelea tu.
So unasikia kitu yenye Gaucho alikuwa anasema ni ati ngori yake ni na Wasapere. Mimi nilisikiza yote, ilikuwa video ya karibu dakika 13. Issue ya Gaucho na Wasapere ile ya kwanza before hata tufikia kwa kupenya anasema that Ruto ataapishwa either awin ama akose kuwin. Alikuwa anasema that Wasapere ni watu wa kujiringa, ni watu wa kujifanya. That for instance kitu kama majani chai na kahawa, hizo ni vitu zilianza Kisii. Lakini sisi Wasapere tunakwanga tumechukua hii kitu ni kama ni yetu. Tunasikianga hata Gachagua ni kahawa, majani chai, maziwa. Aya, anasema that sisi Wasapere tunajifanyanga sisi tulipigania Kenya na hiyo Mau Mau, but in real sense Kenya ukiangalia ile composition ya wale watu walipigania watu ilikuwa kina watu wa watu places zote. Sasa hiyo ndio ile ngori yenye yako nayo. Like tuanze kwanza hata before tufike kwa Ruto, kulingana na wewe unadhani Wasapere wanajifanya?
Huyo Mwere, wacha kwanza nimuite tu Mwere juu ni Mwere. Wacha nianze na wale walipigania uhuru. Hiyo ilikuwa ni generation yao. Hiyo ilikuwa ni task. Hiyo generation lazima ingepigania uhuru, lazima. And then wale walikuja baadaye wakapigania tena another freedom. Ilikuwa ni freedom ya kutoa dictatorship. Tuweze kuwa na rais wa kiimla mwenye anakaa fore. Tukuwe na katiba, si katiba, wacha nisiweke katiba. Tukue tumebadilisha sheria, kukuwe rais anaweza chaguli. Anaweza, because vile Moi aliingia kulikuwa kuna kuchaguana.
Anachaguliwa.
Unaona hivyo? Ilikuwa ni kaende kaende buda mpaka kudedi.
Ndio maana Bazenga alipiga 24.
Buda ilikuwa ni kaende kaende. Sina kwambia sasa hiyo generation yenye ilikam.
Nani
Sasa mavijana,
kama kidogo kidogo kama Kenyatta angegenya, angeachilia.
Ange kaenda kaenda mpaka mwisho. Sina kwambia katiba ilikuwa inasema hivyo. So kuna mahali ilibadilishwa. So ndio sasa hii generation ikapigana, na hiyo ndio generation ya kina Raila. Umenielewa? Ama majama wenye wako akina Orengo, ama majama wenye hiyo time Moi akiingia walikuwa around in their 20s.
Akina Orengo.
Acha niseme hivyo. So Moi akawanyanyasa for like 20 years. So in their 40s ama 50s wakaona it's time to rise up. So hiyo generation ilipigana hivyo. Hiyo ndio Rao anarudia 1 million times. Nilipigana, nilipiga. And then sasa kuna hii generation ilipigania katiba.
Detention.
Unajua katiba sasa ikabadilishwa kabisa. Wacha sasa ile ya kiimla ya kubadilisha ati one clause.
Okay, but kidogo hata kabla katiba ibadilishwe. Rao akishinda akisema amekuwa detention. Kwani hiyo ni shauri yetu ama ni yake? Si ndiye alikuwa mboka.
Watu wengi waliingizwa ndani. Watu wengi sana walikuwa detention. Watu wengi sana waliingizwa detention.
Na mbona yeye huwa ana play victim?
As in the entire generation suffered. Si ati ni mtu mmoja ama wawili, from the leaders to the fans. Wale walikuwa wanatokea kwa road walikuwa wanauawa. Kwanza vibaya sana. Unajua enzi ya Moi Buda, watu walikuwa wanakachora mzee, si ati ni mchezo. Sasa watu hawakachori because ya media nini.
Media ikomboka.
Lakini kuna enzi za Moi jo walikuwa wanafukuza wase wa media. Mnaona guoko moja ijawahi watu wanapelekwa OC. So hizo zote ni freedoms watu wamepigania. Hii generation ya Gen Z kuna kitu wanapigania.
Accountability.
This is a fight for Kenya but a different fight from the guys wenye walipigana na wazungu. So ukisikia mtu mmoja anasimama anasema nyie hamkupigana, hiyo ni ng'ombe, because you don't know even the history of your country. Because fight haishagi. Unaona watu wakipigania sasa, hii ndio generation inataka kumaliza ukabila. So unasikia wanajiita tribeless, ni partyless.
Partyless.
Unaona, sababu hii ndio generation yenye the first generation wanataka kwenda kwa debe bila kuangalia the hizi hata sisi generation zetu tulikuwa tunaangalia tribe buda.
Tribe.
Because unajua mabuda walikuwa wengi.
Walai. Mtu wetu.
Sina kwambia generation ya kina Round walikuwa wengi. They were you know, they were babas. Si tulikuwa in our 20s, unaona? So bado ndio walikuwa wengi. So bado watu wengi ya generation ya millennials walifuata ukabila. Hata Gaucho ukiangalia ako in the 40s.
Gaucho, si ndio nakwambia huyu ni mtu mzee, usi prezo wetu.
Ako, so ako kwa hiyo mentality ya au mabuda wenye walikuwa wote walikuwa hivyo, ikuwe ni Rao, ikuwe ni politician mwenye alikuwa Mkamba, Mulu Mutisi alikuwa na ukabila, kuja kwa Wakikuyu akina nani Matiba walikuwa wanashughulika na mambo ya kabila yao peke yao. In fact hizo parties zilikuwa ni tribal.
Na hapo ndio penye Gachagua anataka kuturudisha, si ndio?
Ulikuwa ukienda Kisii kulikuwa na party yao ilikuwa Ford People. Walikuwa na candidate wao. Ukienda kwa Wakamba walikuwa na chama yao. Ukienda kwa Wasapere walikuwa na chama yao. Ukienda kwa Wajaluo walikuwa na chama yao. So hao mabuda walikuwa wanacheza hizo politics za kitambo, walikuwa wanacheza kidesign ya kitribe. Hakukuwa na any other factor.
Tribe.
Na ilikuwa ni tribe. Ukienda kwa party ya mtu kama Matiba, ni Wasapere, kuanzia MP wote ni Wasapere.
So kama saa hizi vile
Kila mtu ni Msapere mwenye amechaguliwa na hiyo chama.
kuna hii coalition ya Morara Kebaso, nani Gachagua, nani, hizo matime ingekuwa.
Hiyo siku hakukuwa na coalitions. Ilikuwa tu ni party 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 party. Nyi kila mtu ana run kivya. Presidential ilikuwa ni tribal thing. Hakuwa na story mob.
Okay, mi naye mi kitu yenye ndasema ni kama uko na voters card yako, mimi 2027 tukirudisha Ruto, now that most likely ataweza rudi, ama turudishe mtu mwenye amevotiwa.
Ai, wewe unaona ataweza rudi?
Mimi kulingana mimi. Okay, hebu nitajie nani anaweza mshinda.
Unajua sahi, wacha nikwambie, unaona for example mimi naona
Wewe umeanza kujiexplain. Taja jina.
wacha ni si ndio nilikuwa naenda kutaja mtu kama Kalonzo au Matiang'i ama kolabo yao wakiwa wawili inang'oa huyu jamaa, inamng'oa sababu ita neutralize Rao.
Okay. Inamng'oa ingie. Aya.
Unajua Rao ndio power, so ukimneutralize inamaanisha unaweza shinda nani?
Aha. Aya, tulia.
Ruto.
So unajua saa hizi kuna Msomali anaweza kuwa anatuwatch. Wasomali si ati tunaongea mbaya. Kuna Wasomali kadhaa wenye, si unajua hata juu ya story ya kwenda kutolewa vetting na hizo mavitu zote. Kuna Msomali mahali mwenye, si umeona hata kitu Mutahi Ngunyi amesema that ile time yenye Wakikuyu waligeuzia Moi, walienda nani Moi alienda akachukua hizi matribes ndogo kama Somali Kenya. Then sasa vile alichukua Somali wakampropel mpaka 24 years zake hapo. Na hapo nadhani hata akina Aden Duale walipatanga machance hizo masiku. Sasa swali yangu ni, unajua for every one subscriber mwenye ana unsubscribe loyalty yake kwa Ruto, kuna Msomali mahali mwenye ana subscribe.
Zi, hiyo ni perception.
Na hata si Wasomali peke, ni perception. Na si politics, ni perception.
Hiyo ni perception. And then hiyo ya Mutahi Ngunyi ni the same na ya Gaucho. Unatucompare na mtu mwenye alikuwa anatumia constitution ya
Kitambo.
hakuna uchaguzi. Moi alirule 14 years without kuchaguliwa. The last 10 years ndio alichaguli. Ya kwanza alisanya kiroho juu. Sisi nimekwambia ilikuwa ni tribe, tribe, tribe. So kila tribe ilikuwa imesimama kivyake. So yeye akahave kuenda kwa tule tu tribe tulikuwa tudogo, akatushikanisha tuo.
Tu wote.
So hauwezi compare saa hii na hiyo siku, because nimekwambia Wajaka walikuwa wanachagua I think Jaramogi, and then Wakikuyu election ya kwanza ya 92 kila mtu alikuja na tribe.
Na nikuulize,
Wasapere wakasema tunaweza mtoa.
Kwani Jaramogi aligenya lini? Jaramogi.
Jaramogi aligenya 94. So 92 alirun.
Oh.
So kulikuwa na Jaramogi, kulikuwa na Matiba, kulikuwa na Moi, kulikuwa nani mwingine, Wakamba ni Aaron Mwau. As in kila wa Kisii ilikuwa ni Nyachae. So kila tribe ilikam kujaribu because hauwezi wa blame. It was the first election, si ndio? The first election in the country kulikuwa kuna hiyo uchaguzi, so huwezi wa blame. Hiyo Moi akaweza kusanya. Ya pili pia usisahau illiteracy ilikuwa juu.
97 sasa.
So wazazi wetu hawakuwa wamesoma. So pia hiyo kuchagua ilikuwa, I remember kuna jokes tulikuwa tuna make.
Hizo jokes zilikuwa very popular. Jokes za spoiled votes zilikuwa sababu watu hawajasoma.
Mtu ameenda amevote imepita margin.
In fact, Moi alipitanga na ma spoiled votes because watu walikuwa wanaenjoyiwa. Kama utaki Moi, ukiona picha yake eka X.
Kumbe X ndio kuvote.
Na walikuwa hawajachua.
Oh. Wanga mbaya.
Mimi nakwambia huwezi compare challenges za those days na challenges za sasa.
Ah, okay. Mimi sikatai.
Mutahi Ngunyi ametuparada.
Hawa watu wanasema kulingana na wewe Rapture. Watu wanasema 10 bila breaks, full dosage.
Hiyo ni yao.
10 bila breaks ni akina nani? Juu hizo stories ziko.
Hiyo ni story ya watu wamelipwa. Usisahau kuna watu ulipwa kuongea baba.
Achana watu wenye wamelipwa, si kuna sisi wenye hatujalipwa na tunasema atoke.
Hiyo buda kukanyaga nje, anaenda kukanyaga because ako na kadi moja.
Sasa kuna wenye wame
Hiyo kadi zimekwambia ni rao.
Rao.
Lazima akuwe neutralized. Hivyo ndio vita zinakuaga. Ukipigana na jamaa mwenye bro yake ni mbigi, lazima ujue vile utadili na huo bro mbi because utanyoshwa. Hata ukimpiga utapi.
Haya. Na tuseme for example kama Gaucho haongei on his behalf, penyako ametumwa nao mabuda.
Yeah. Huyu ametumwa nao mabuda.
Nao mabuda wanamwambia enda useme either Ruto awin ama akose kuwin. Atawin. Una get hiyo ni kusema aje?
Yeah. Hiyo ni kusema the only way Ruto anaweza win ni kudivide wasee na tribe. Because mavijana wamekataa. Si nimekwambia hiyo story ya tribeless. Hiyo ni noma mzee. Tribeless ni noma because politics ni divide and rule. Politics ni divide and rule. That's why kila mtu ako na chama ya.
But sasa unajua Ruto ni professor. Yeye si 20 angalia 2022.
Hakuna, huu ni mwere. Unajua watu wanamwekelea siviana bara. Ruto ni mwere buda.
Angalia 2022 huyu Bazenga si yeye alitumia tu divide and rule, but sasa haikuwa in terms of nini tribes.
Yes. Ilikuwa ni tribe.
Si alitumia in terms of tribes gani? Economics. Si alikam na hustler dynasties.
Ilikuwa alikuja akagawanisha zote tatu sawa. Aligawanisha Wakristo na Waislamu. Unaona, akagawanisha watu wako na pesa na watu hawa.
Hiyo sasa classism.
And then sasa ukabila. Ikakuwa ni alitumia ukabila wa Sapere na Wakale.
Alitumia ukabila.
Ilikuwa inaitwa tyranny of numbers back in the days. So akatumia hizo. Alitumia pia dini kuingiza watu wameokoka because unajua madini ni mingi, si ndio?
Lakini
Kama wewe ni mtu spiritual, wacha si hata nisiseme spiritual. Kama wewe ni rais wa nchi, hii nchi iko na watu wangapi wanaabudu nini? Unajua kuna watu wanaabudu, kuna waras Selassie I live, unaona?
Mtu ameamka tu ako hivi siku mzima.
Kuna Waislamu. So ukionekana ni kama una favor wa Kristo au wengine wanafaa kufeel aje? So pia wanafeel wewe ni rais wa Kristo because usahau kuna mrasa ame believe in Selassie, kuna Muislamu ame believe in, kuna Wahindi.
Wale wase.
So ali divide in that aspect that alikuwa na ignore zingine akienda kwa moja peke yake.
Lakini Ruto ni mzii. Unajua Ruto kwa hizo dini zote tumetaja, amepatana na watu wote. Kasai ukiingia hapo Google Ruto in Hindi clothes, utampata mpaka na kale ka kitu.
Sasa sio ndio sasa divide and rule ya dini because kuna majamaa wana believe in life after death. Unajua kila mtu ako na mambo yake na ana believe na hiyo dini kabisa to the very end. So akiona ni kama rais ana support hiyo faith, so unajua anaweza mpigia kura.
Mpaka anamvotia tu juu ya association ya dini.
Anamvotia tu juu ya hiyo. Kuna wale juu ya tribe. And then sasa kuna hiyo vako alileta ya maskini na taji. Nyi maskini mmenyanyaswa for long. So unajua akasegregate the rich. Unaona?
Sasa maskini anakuambia mmenyanyaswa na amekuja penye mko maskini na helicopter tatu.
So huyo mzae manze itabidi amejipanga, itabidi amejipanga. But anyway, tukiruka kwa story next, entertainment kidogo, kuna akadem kanaitwa Natalie Gethenji. Najua nakanya.
Natalie Gethenji, demo wa Nax Vegas.
Natalie Gethenji, Natalie Gethenji.
Kamesumbua.
By the way, wacha niseme nimekuwa nikimsikiza, ni dem fiti, nilikuwa namsikiza ile time.
Asana ni vibes hata.
Ile time alikuwa on radio, ilikuwa NRG.
NRG Radio.
Yeah, and then akakuja akapata mboka ya television, congratulations. But kuna kitu alisema na kitu yenye alisema iliguza watu vibaya because ni hiyo kitu nimekuambia ya religion. Don't forget, unajua reggae is a very interesting genre because kuna watu wanaibelieve sababu ya dini na kuna watu wanaipenda sababu ni good music.
Ni awase. Sikiza message wewe. Sikiza message.
Kuna sasa wale Selassie live and reign, si ndio turbine.
Nakwambia wale wanakuanga na hizi manywele zimefika huku.
So ile kitu Natalie Githinji alisema ni ati hizo event za reggae kuna vile ama vijana ukanika wananukaja nikaona
Okay.
Unajua kitu inahapenia Natalie, eh? Natalie ni kadem Kenya kameomoka. Si unajua Natalie ni dem wa maskini, ni maskini. Sasa ni vile Ni maskini.
Uko sure ni maskini kweli?
Ni vile ameanza kushika tu pesa kidogo kidogo pale NRG wapi. Unajua shida inakujianga penye unasahau mahali penye umetoka. Nakuru watu wanasikiza reggae. Juu ni demu wa Nakuru. Kwani hata saizi ukikalia 2NK kutoka hapa mpaka Nakuru, si mmesikiza DJ Kalonje mix tatu na Demakufu?
Sikiza kwanza hizo zinachezaga mbaya.
Si ndio hiyo? So hakuna vile unaweza kuja useme ati watu wa reggae ati ni watu wachafu. Jioni kama kusema ati watu wa reggae ni watu disorganized nini na kila kitu. Hebu angalia mtu kama Zendiabo.
Zediambo huyo The Cure.
Zendiabo si ni msi ako na hygiene.
I think alikuwa ana man tu on the fun side because
Ama angesema tu sura mbaya juu Zendiabo na yeye. Angesema labda anaangalia sura watu wa reggae ni, lakini watu wa reggae hawakai poa. Angalia Zendiabo Demakufu.
Zi huwezi sema reggae, huwezi sema reggae.
Ni reggae wewe.
Lazima unajua sasa mimi wacha niongee as a professional mwenye nimefanya job ya music on the radio.
Aha.
Music inakuwaga very different. Kuna mziki za wanaume, kuna mziki masculine. For example, reggae ni mziki masculine. As in dem hata akisikiza hakuna kitu hapo inaweza unaona ukiingia kwa mziki kama R&B, hiyo pia chali akisikiza, inakwambia jo pigia dem magoti, si you know vile R&B zinakuwaga. So mzee kuna watu wananigurumishia huku mbaya.
Watu wakikuona kwa TV lazima wakupigie bana.
So music inakuwaga hivyo. Music when it hits you feel no pain. Hata ule jamaa mwenye ana dance reggae, hata ajui ni kwa nini ana dance, akiambiwa tu poverty no unajua. I swear, as a man who has worked on radio, mpaka show za radio waga zinapangwa kulingana na hiyo vibe.
A real bad man.
R&B patia dem because yeye ndiye atatoa hizo sijui ni Chris Brown ama ni nani akisema forever baby, sijui I'm gonna do, unajua hizo promises za kishenzi hizo, I'm gonna build castle in the sky.
So ocean nini.
Hizo ni vitu mademu wana believe. So kuna mziki tofauti. Ukienda kwa hizi sasa vernacular, Vernacular music, unapata mziki ya Samidoh, watu wanasikia Kikuyu ndio wanaipenda. Unajua mtu unaweza pata ndio kuna jamaa Mkamba anaipenda but not so mziki zinakuanga ni inaguzanga na Mkikuyu.
Yes,
Huyu jamaa aliimba na Kikuyu, alikuwa anataka kuguza Mkikuyu roho, so everything ataimba itakuwa related to the Kikuyu. Hata leaders itakuwa na sifu leaders wa Wasapere.
Wasapri. Now, swali yangu penye iko mi hata kitu imenijamisha na nani na ma creators wengi hata tuachane na Natalie Githinji inakuanga.
Yeah.
For example, mimi nikishasema kitu usikii mimi siwezi kuja ku apologize.
Ai, buda na si unajua unaweza kosea.
Okay, unaweza kosea ni ukweli, basi ukikam ku apologize juu ya pressure ya wasee, inamaanisha wewe hauamini kitu unasema ama ni aje?
Ah, buda unaweza kosea jo. Usione ni kama huwezi kosea.
Kukosea sikatai, unaweza kosea. But kitu iko ni Natalie akibonga akisema that watu wa reggae ni watu wachafu. Si anabonga na ile conviction yenye anajua ni ukweli ni wachafu.
Bro.
Sasa akikam ku apologize wameoga ama anamaanisha aje?
Unajua mi nisha present reggae on radio. So nataka kuwa very careful na hii story. Reggae music yenyewe. Unajua kila mziki kuna mahali imetoka. Kila mziki, for example, kuna time Buju Banton amesema Afrobeat is supposed to talk about the struggles of Africa. And then wase wa Nigeria wakamjibu Afrobeat music generated from dance, madem kutingisha haga. That's where ilito. So basis ya hiyo mziki ni kutingisha na party and having a good time. It's the same with dancehall music in Jamaica. Unaona, hiyo ni ya kuzitoka, usikuje kutupatia masheria. Hiyo ni kama unataka kutaja masenye buda, yani hiyo ni kwa hiyo na hiyo mziki imekubalika hivyo.
Ni kwa hiyo ngoma.
So reggae yenyewe, foundation yake ni rebellion.
Hiyo ngoma hata ukitoa nini?
It is rebel music. Ilianzishwa kuongelelea mashida za mablacks in the diaspora.
They won't build no schools anymore.
Buda, ilikuwa hiyo ndio purpose ya hii mziki. Na ukiangalia the struggle, sana sana ni wanaume wanakuanga in the struggle, si madem. Madem wako but si wengi. So ilishikanga wanaume. Juu wanaume ndio walikuwa wanaambiwa they took us away.
But hiyo part
So madem, dem akichongoa I understand because si mziki ya kidemdem. But sasa chali akichongoa hapo ndio sielewagi.
I wish hata nani angekuanga tu alive bana. Si angekuwa kwa hiyo show saa hizi. Juu Natalie ni kama Njambi, si ndio?
Njambi Koikai. So unaona sasa alikuwa ni one of the few females wenye wamependa reggae kabisa because ako in the struggle. Hata yeye mwenyewe ukimwangalia hata vile alikuwa anavaa.
Kwa Kwanza Jambi kuna mix ingine yake inakuanga pale 1824 wakiwa na Technics. Technics, Technics, Technics.
DJ Technics, selector ni selector, by the way, selector Technics, big up yourself. Ile time nikifanya reggae tushafanya naye shughuli kadhaa.
Usikii mi hata Technics mazee, mi hata hiyo demise ya Jambi iliniuma tu juu ya Technics mazee. Juu sasa unajua Technics ni mtu mwenye lazima angerudi kwa drawing board sasa. Aende ajue sasa Jambi ameenda. Sasa mimi naanza kupanga life kutoka wapi.
Lakini alikuwa part of DFU na DFU kuna ma MC wengine kama MC Supermarkers.
Mimi nasema tu unajua pia wewe kuna msee mwenye ukipiga na yeye shughuli una feeling hii sasa ndio inaweza like hata inakubamba.
Hii shughuli inaweza. So wacha tuseme Technics na Jambi walikuwa wanaingia na poa sana. Walikuwa wanaingia na poa sana because yeye alikuwa anaelewa Jambi na Jambi pia alikuwa anamuelewa.
Mbaya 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 mbaya.
Ilikuwa ni collab moja ni collab moja inaweza mbaya.
So tuseme kama mtu kama nani Natalie Githinji ni dem anafaa kukuwa anafanya reggae show ama ni dem mwenye kwa hiyo show yao wa focus na vitu zingine. Hatusemi ati nani Natalie si atuwesi mnoma. Kitu tunasema ni penye amewekwa kufanya hii muziki ya reggae. Now that tushakuja kusema that ni kitu yenye
I think wanafanya on Thursdays. Nilisikia kitaja Thursday.
ndio nasema
So nikawa hizi siku zingine wanafanya mambo zingine.
mambo zingine. Na si wafanye hizo mambo zingine zenye wanaweza fanya vizuri badala ya hii moja yenye wanafanya vibaya.
Buda sasa unajua ikikuja ile ni kazi ya kuandikwa. Na ikuja kazi ya kuandikwa, watu wa kuandikana wanaangalia vitu mingi.
Sasa hiyo ndio shida ya kuandikwa.
So niko sure Natalie mwenyewe akifanya show yake in content creation haezi do reggae.
Haezi do reggae.
Because yeye mwenyewe maoni yake ashatuambia.
Ashatuambia.
So ule jamaa mwenye amempea wera ndiye anafaa kuangalia because unajua nimekwambia reggae iko na spirituality mzee. Kuna majamaa wanachukua hiyo ni kama umediss dini yao.
Unacheza nini?
Wale mabobo shanti na bamba clat.
Uje onanga wakipatananga kwa ma meetings zao. Na mimi kitu sana ni ushangani kama nani Ruto alicampaign kwa hao wasee. Na hao wasee wakipatana na Ruto kitu ya kwanza wanafaa kumwambia ni si ni kulegalize magode.
Kulegalize, itafika mahali. Ya, sasa hii buda, wacha niseme tu kweli. Saa hii si hata makarao hata washikagi watu juu ya shada. Waliwaacha. Because buda mtajaza sel. Watu wanaiva. Kwanza especially the girl child. Buda wanaiva design. Niko sure makarao walifanyaga tu meeting. Huyo mbigi wao akawaambia ai.
Acha nikushow. Choreni.
Sel imejaa watu wa bangi peke yao.
Acha nikushow mzee, unacheki mimi mtaa anaishi huko Kasaintwa maternity. Hiyo mtaa iko na streets tatu peke yake. First street, second na third. Na hiyo mtaa on average naweza kwambia iko na wasee kama 5K. But iko na mapedi almost 20.
Bas.
Na kila pedi kama okay siongeangi na wote but wale kadhaa wenye wananiuzia zangu nikiuliza rada.
Yaani unaambia tu watu wago na legal mzee.
We niliwaacha. Cheki ndio nasema.
Unaambia tu mafans wale wago na niuzia mzee, mzee, unajua,
Unajua shida mingi inakuanga na watu wenye wako.
ni poa unaweza changamkia mapedi wa hapo. Kuna pedi anaweza kuwa na watch kwa mteja.
Unajua acha nikushow. Unajua shida ya watu wengi wenye wanakuanga mbele ya cameras ni ati wanajifanyanga hawaishingi ile life yenye watu wako nyuma ya cameras wanaishi.
Hadi watu
Sasa hizi kuna mtu anatuacha akipiga kigodi. Ni ukweli ama ni uongo?
kuna watu wana legalize hata hiyo. Oh, by the way, hata nimesahau Charles Geshuri from New Jersey.
Na si ndio hiyo?
Aliona ile episode. By the way, pole sana. Nilikuwa nafaa kusema jina yako tukianza. Aliona akiwa New Jersey buda.
Si unacheki.
Ilimrarua, yani ilimjazz mbaya sana.
So ujue ni kama for example, hata tu digress kidogo tu, kama mambo ya kunyonga. Kwani nani wananyonga?
Si ni maboy. Ni madem.
Si ni watu kama sisi, si ati maboy ama dem.
Ni maboy, ni maboy. That's another thing that is in this generation. Yenye iko in the previous. Unaona mtu kama haikuwa, unaona for millennials kuna wale walikuwa wananyonga, wale wa the city.
Nyie mko mnanyonga?
But wale wa Mushadha ilikuwa ni mambo ya sheta.
By that mshahara atajua.
Ilikuwa ni mambo, ilikuwa hata kutaja hiyo jina. Back in the 90s bro. Back in the 90s.
Ilikuwa serious.
Ilikuwa kutaja hiyo jina, kulikuwa na sheng I think sheng karibu 10 za kuficha hiyo store.
Oh.
Punyeto nini, kulikuwa na majina ka 10. So hiyo ni another thing yenye Gen Z wame embrace buda. Juu niliangalia ka Sugar Shambi, yani ile Sugar Shambi. Anaziuza buda, inagongwa hivi jo.
Na Sugar Shambi anakuanga serious wewe.
Buda ni mkia jo, unaona na madema hapo hivyo, hawaogopi, wanauliza hey, price.
Ukianza mimi najua mimi hata Sugar Shambi mimi hata nikiona videos zake hata azinishtuangi. Kitu sasa nishtua na Sugar Shambi ni ile preparation na ile boldness na ile courage. Aka unakafanyia hivi, aka nikaulimi, aka nikakwenda hivi.
It's because hii generation imeembrace hizo story. It's the same thing nilikuwa nakwambia na the fights. Sexuality ni tofauti. Hii generation kuna a lot of homosexuals. Generation ya kina Gaucho kulikuwa hakuna homosexuals bro. Kila generation iko na fight zake.
So kucompare maGen Z na watu walipigana na walami ni kuwa very unfair, unajua? Because they didn't have the same struggles, the same problems. Hakukuwa na internet, hakukuwa na Gen Z wanaweza pigana na Ruto na njia mingi sana. Wanaweza pigana, unajua wanaweza kutumia hata technology kummaliza.
Lakini ya mabazenga, sikia ati ya mabazenga na sisi ya mabazenga. Ule Kibet Bull. Huyo si ni jamaa alikuwa amejituma. Ule imagine
Kibet Bull kwanza mpaka saa hii by the way anakoga amenifollow on Twitter pia mimi nimemfollow. Nilikuwa na retweet masilhouette zake zote. Back in the days unajua akizianza. Kasongo jo hiyo kisogo.
Hebu nikuulize, but wewe kama wewe unaweza jamu watu akikuweka kwa kaburi?
Eh?
Juu hiyo ndio kitu ni kama ilikasirishanga William.
Mi unajua mimi nime maintain from way back we are living in hell, so vile Bob Marley mi nili embrace hiyo saying ya Bob Marley. John alikuwa anasema we are living in hell. Buda, hii si maisha. This is not livity. Hivi si vile binadamu wanafaa kui.
Walai.
Hufai kuwa unaamka asubuhi unafikiria tu chakula mpaka saa utala. Because unajua mi si nimekwambia nilifanya reggae for some time, so I used to listen to those Rastafari people. Zile vitu walikuwa na bonga zinapelekana sana na mambo ya mwanaume. That's why mimi napenda reggae because nilikuwa na feel yenyewe Bob Marley ana make sense.
Unajua kitambo
This is not life, bro.
Kitambo reggae mi nilikuwa nasikizanga beat. But sasa siku hizi nasikiza message, unacheki. Hebu turudi kwa ile story tuli digress. Ile nilikuwa kushow mtaiti iko na say 5K. Na maplug kama 20.
5K Maplug ka 20.
Na plug wangu kama wawili wenye nabonganga na wao wananiambia either akae kijani ama akose kutoka, lazima atauza dhao. Like woza niletee moja mbili tatu. So ujue dhao au ni watu kama mbao na ni daily. Na unacheki ni mtaiko na watu wangapi? 5K. So ujue ni watu mbao, mapedi mbao, kila mtu anauzia watu so kila siku. So hao ni watu dhao mbili wanavuta bangi comfortably kila siku. Sasa mtaa kama maternity ukisema bangi ni legal, unafanyia watu poa kweli ama wafungulie tu wavute?
Hii ndio maana nasema hii discussion ya legalization ya weed si ni kitu tunafaa kuhave.
Itawai happen.
Watu watavuta weed whether it is legal or illegal. Ile kitu yenye ita happen ni vile nimekuambia. Makarao sasa kushika na bangi it's not a big deal. Unajua? Hapa hivi mtaa buda kuna majamaa mimi naona jamaa anavuta tu weed, yani ako na stress zingine, anaiblaze tu kwa barabara imefika mahali jamaa hata haingizii mzee.
Atambui hata nini kitu yoyote.
Juu unajua kunaweza kuwa na karao anapita, kunaweza kuwa na karao ndani ya gari. Hiyo gari yao inaweza pita isikie harufu, lakini jamaa imefika mahali penye hata haogopi. And then wale majamaa wako kando yake, hakuna mtu anaona ni kama ni big deal.
Stress.
Wewe vuta.
Si, hata kuna huyu content creator mwenye anakuanga TikTok, sijui kama ushaika cheki, kaboys fulani content yake ni kwenda tao kupiga magodi. Anakaa hapo hivyo, unacheki pale opposite, ni si opposite archives penye kuna kuanga na viti za waseku kama ukienda Hilton Hotel. Kwa kale ka viti. Bana Bazenga amekaa tu hapo na kamera yake, anapiga magodi. Then sasa watu wamekaa hapa chini ndio wanaanza kutoka sasa ile wanataka kutumezeshea tushikwe si wote.
Because don't forget that another problem major na hii generation ya Gen Z ni depression. So unaweza na kushika mtu buda upigwe upini ya shingo juu hujui kwa nini mtu ana blaze. Otherwise, buda manzee, kuna story ulikuwa unanivutia, unaniambia kuna mwanadada kule Nigeria alipe
Aya, acha hata before nikupigie hiyo story. Wewe unaweza peana figo. Unaweza pea nani figo?
Anaweza pea family member. Wacha niseme God amenibless, sijai kuwa na mashida za kiafya.
Aha.
So mahali penye nimefika najua umuhimu wa afya. So nikiona family member manzee itampatia health.
Family member ni nani? Family member mtoto wako.
Family member namaanisha nuclear family, brother.
Ile ya hapa.
Nuclear family.
Si extended ati si ya uncle ya uncle ya brother yako sijui.
Unajua? Hai! Bro, nuclear family mzee.
Sasa wewe unasikia pale pande za Nigeria kuna watu wawili, kuna boy na dem. Sasa huyu dem na huyu boy walipatana kwa mall, kila mtu akiwa shughuli zake. So juanga kwa mall nini, mnagonganisha trolley, mnaanza kusemiliana mna
Hizo katiana za
Sasa si rada, mimi niko poa, uko poa, si to exchange numbers. Sasa ghafla bin vu, sasa ni watu waanze ku advance mapenzi. Mpaka sasa ifike mahali waanze kupanga harusi. Lakini sasa huyu ndume kumbe hayuko clean. Okay, na mimi nikisema ni clean namaanisha kama mimi for example saa hizi mimi ni mclean, like mimi sina mjunior.
Oh.
Unacheki?
Oh, clean namaanisha mjunior. Oi, buda siku hizi mna sheng zingine. Jo clean, ukisema niko clean namaanisha sina mtoi.
Ndio nasema like mimi ni mclean. So kama mimi saa hizi dem mwenye ako na mtoi kulingana na mimi sio mclean.
Oh, aya, huwezi chukua mtu akona mtoi?
Wa kazi gani?
Ah, buda huwezi lea kimbego mzee.
Ai. Mimi.
Unajua hiyo sasa ndio blanda yenyu wa Gen Z.
Mimi naye siwezi. Kama uko na staki, ndapata mwenye ana.
Dem anakupatia vitu mzee the whole night jo. Anakukanja eh.
Ndapata mwenye ana. Wallahi bilahi mimi sikii kama shauri yake.
Na kama ni kakitu. Hautambui urembo.
Mi bora uko na mtoi. Si mimi sina, mimi ni mclean.
Eh.
So we kivyako dem ako na mtoi jo.
Ah, uanga mbaya, uanga mbaya.
Eh? Hautambui buda.
Lakini mechi once once, wajua mama ndio wanabamba.
Eh?
Cheki. Lakini sasa ati serious nataka kusettle na dem ako na mtoi.
Eh. Eh. Okay, okay, wacha niulize hivi.
Ah, eh.
Naweka uko na mtoi nje. Unaweza settle na dem ako na mtoi?
Ah, ah.
Hey, kama uko na mtoi nje pia bado unacheza clean.
Sasa juu huyu mtoi wangu siwezi taka kumkosea, kumweka ma situations zenye kata have kukua, sijui kakona mi kama nikiwa na mjunior, hata nifikie mahali na have kuoa, hata sidhani kama naweza oa nikiwa na mtoi, not unless huyu mtoi kwanza afike 18, aende aniondokee.
Eh. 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 Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Oh. Mm.
Sasa wakati yenye watu wa Nigeria walipatana, huyu boy si mclean, akona watoi watatu, na mtu akona watoto watatu, una imagine huyu ni mtu mchafu aje?
Mhm. Mm. Eh, huyu ni mtu amekulana.
Aya, na udem ni mclean, yana mtoi.
Mm. Mm. Mm.
Na udem regardless ya everything akapenda huyu bazenga na watoto wake mpaka anakuwa anawalea kama wake.
Eh. Mhm. Mm.
Lakini sasa hata story iko hapo. Story iko penye huyu bazenga wakipanga harusi 9 months to kwenda kwa harusi, huyu bazenga akagonjeka.
Mm. Eh. Mm.
Design yenye unaona vile unaweza peana kwa family member figo. Sasa family ya huyu haitaki kumpea hiyo figo.
Mm.
Sasa huyu jamaa familia yake haitaki kumpea figo.
So dem au jamaa. Mm. Mm.
Alafu ushaona mtu hataki kukusaidia, lakini circumstances ndio zinadhani wewe, zinafanya udhani hataki kukusaidia, kumbe ni yeye deep down.
Yeah, deep down hataki.
Sasa yeye anadhani familia yake haitaki kumsaidia, lakini hata wakipimwa figo azimatch.
Mm. Mm.
Ya nani ilimatch?
Mm.
Ya udem.
Mm.
Udem juu ya mapenzi, amini usiamini, usikiza mazi alimdunga kidney.
Akamdunga ka kidney. Eh.
Sasa penye story iko, hata story iko kuote.
Eh.
Story ni vile tunabonga saa hizi, huyu bazenga ako na figo ya wenyewe akipanga harusi na ndoa ya mtu mwingine.
Mm. Eh. He, hapo wacha mimi nikuwe sasa advocate of the devil. Niseme kunafaa kuwa na kesi. Anafaa kuirudisha, eh.
Kwa koti. By then kuna wase niliona wakisema koti.
Mi unajua, mi kivyangu, wacha nikuwe sasa controversial kabisa. Kivyangu mi naona huyu dem anafaa kurudishiwa figo yake.
Ai. Kwani waliandikiana makaratasi ati nini?
Zi, buda, ingekuwa majuu jo, mi naona hiyo kesi unaweza enda kotini.
Hiyo ni kesi ya kwenda kwa koti.
Hiyo ni kesi unaenda kotini unasema ulimpea figo na ilikuwa ni sababu ya mapenzi, nothing else. Na sasa mapenzi ameacha kunipea.
Na ameacha kunipenda. Nipe figo yangu.
So mimi ningeomba anipee figo yangu because hauwezi haribu roho yangu na uharibu figo. Unaona jamaa ame destroy the heart because huyu dem anasikiaje? Na vile mapenzi huuma madem. Unajua dem akiachwa vile huwaga anaumwa wewe.
Wow, wow. Wow.
Sasa alienda baka na figo. Unacheki? And then usisahau figo na dick ziko connected because hiyo inachunga mkojo ya kupitia kwa
Na hata kuna mademu na wachapangu nasikia anakuambia wewe unafikisha kwa tumbo.
unafikisha kwa tumbo, unaona?
Rudi nyuma usiniguze kidney.
So huyu dem alicheza a very critical role kwa life ya huyu jamaa. Ndio hata aweze kukojoa vizuri because kidney ni ya kunyora.
Sasa huyu jamaa si alipea huyu dem 300,000 naira.
Alipea dem?
Huyu boy alipea huyu dem akamwambia jipange na hiyo. So sijui kama alimwambia ende anunue figo ama.
Kama alimpee, mimi naona iko sawa. Kama alimpee iko sawa. Labda sio dem aseme anataka do mingi zaidi. Juu mimi naona hiyo story ya organ donation.
Transplant.
Hata kwa ubeshte ikiisha unafaa kurudi. Kama nilikudunga kidney bro, tukiwa mahali, cheki. Ifike mahali jo unichomee ama unikulie mtu.
Tumekosana, nipe nipe figo yangu.
Yaani tukosane ile mbaya. Ile bako umenikulia labda mama. Sina fajo ikue, mzee yani aje, unajua uko alive sababu ya.
But usikize kama okay, mimi ukiniuliza mimi kitu naona ni unaona mimi mtu akikupea figo ama body part yoyote, asikupea hata juu ya mapenzi. Okay, mapenzi ni factor ndio inafanya akupatie, but akupatie ile design yenyewe ameamua kutoa, like shika, wacha nikupatie.
Mapenzi ni number one, especially kama mko related, ni mapenzi na uarif inakuwaga ni kaa. You know, tuko best friends forever. Hatutakuja kukosana. Ndio maana nimekupe. Tukikosana mzee, mimi naingia milimani, law courts. Naambia jo, there's a guy with my kidney. What if something happens to me?
Aya.
Na sasa si maarif.
Sasa wewe kama mimi nikiwa wakili wa huyu mwenye amepewa figo, mimi naweza argue aje, Your Honor, huyu jamaa tukimnyang'anya hii figo atagenya. Sasa alafu
Ako na mabeshte wengine. Haezi genya. Kuna arifu mwingine atampe. The reason why sisi mabeshte is because ako na maarifu wengi. But hiyo ni maoni tu yangu. But naona ni madharau kubwa sana mtu kukupatia figo alafu mtoke.
Alafu mtoke. But okay, but mimi kulingana mimi ni mtu mwenye anakupatia figo hata ukimtoka mimi naona inafaa ikuwe shauri yake. Na sasa kwa hii story madem sidhani ati nasema hivyo juu ni boy ndiye ametokana. Hata ingekuwa ni boy ametoka kwa figo. Like ulipeana, goal yako ilikuwa nampea nampenda.
Anampenda. Juu anampenda sababu atakuwa forever. Si anampenda huyu jamaa si dedi ama anampea kwa nini? Because anampenda, hataki ya dedi ndio kuwe naye forever.
Ameenda amepeana.
Wanga mbaya.
Anyway, tuingie kwa the next story. Kuna huyu jamaa anaitwa Ndura Waruinge.
Ndura Waruinge.
Alikuwa kwa Iko Nini podcast. Ile ya Mwafrika na Ian, pia mimi nakuaga hapo kwa weekend update pia. Ndura alikuwa huko, alikuwa anaongea na Mwafu. Na akasema kitu ya maana sana. Ama si niseme kitu ya maana, kitu ya kushtua, kitu ya kushtua.
Maana hata nataka nikuulize.
Poleni sana, unajua wacha niseme maana sababu mimi ni mtu niko na watoto.
Oya maana.
But ni mambo ya watoto. But ni kitu ya kushtua kwa wale ambao hawana watoto. Because jamaa alisema ako na 21 baby mamas na 25 children kama sijakosea.
Huyu ni Bazenga rugby 15 anaweza enda acheza na substitutes wake tu hapo hivyo.
Huyu ako kwa risk. Shida ya watoto wengi ni ati wanaweza kupiga. Hiyo ndio inakuwa one of them.
Ujue watoto, acha nikwambie. Unajua watoto wanapiganga maskini.
Oh, si tajiri.
Kwani sasa hivi William Ruto anaweza kuwa na watu wangapi? Same same around.
William Ruto pia anakaa pia amejaza Kenya.
Ama jamaa wa dinyana. Unajua kama si hatuna pesa na tuna dinyana. Sasa je, wenye wako na maganji?
Manze wanakulana mbaya. Unaweza kuona na mabibi mama kadhaa hao.
Na si ndio hiyo sasa. Bora tu ndio nimekwambia, bora tu unaweza wa afford vizuri. Sasa ukisikiza na huyu Ndura ati Sunday apate hawa junior vile alikuwa ana explain, alikuwa anasema ati alikuwa Mungiki hizo matime. Wewe story ya Mungiki ndio unaweza elewa, mimi nilikuwa mtoto bado. Sasa ati akiwa Mungiki sasa walikuwa wanavurugwa na makarao. So ana change region kila time. So akiingia Nakuru,
Ai, huyu jamaa anatubeba mafala nini?
akiingia LD, so jamaa atupima, si ndio?
Huyu jamaa anatupima, huyu ni mtu anapenda kukulana. Kwani ukiingia LD lazima ukulane?
Mimi hata issue yangu ilikuwaje, eh? Kama hata lazima uzurure kila mahali, si ubebe basi watoto au ubebe bibi, muende basi umfinyie kila mahali badala ya ukienda.
Enda ufinyie huko. And then sasa kama alifanya hizo vitu akiwa Mungiki, kwanza hiyo ni risk. Because gava inaweza kujia watu hii.
Tukienda Coastal uko hivyo. Ukienda huku
Huyu jamaa alikuwa na risk mpaka life ya madem.
okay, but kitu poa na yeye alinibamba nayo ni ati sasa unacheki sasa vile tunasema saa hizi tuna blast tukisema ni makosa. Alifika mahali akarealize. Na by the way Bazenga ni pastor vile tunabonga apostle, eh?
Oh, ashakuja akaokoka. I think that's why ana confess.
So alikuwa anasema that ile time alirealize amekosea, alienda akachukua hao watoi wote, lakini sasa kitu ngori ni 21 baby mamas.
21, hiyo generation ya hizo miaka za huo mzae ilikuanga hivyo. Because a few minutes ago nimekuguzia nilikuwa napiga reggae. Na reggae iko common. Hiyo story iko very common. For example, Elephant Man ako na watu 30 na mababy mama tofauti na hawajui. Afadhali huyu anajua. In fact, kuna mtoi wake msanii mwenye alijua after kumdiss. Ndio akaanza kuambia, oh, msanii ametoa ngoma kudiss ni mtoi wake.
Kumbe hujui bana
I swear, manze ilikuwa very funny story. Elephant Man akaenda kuhojiwa kwa podcast kama hii. Ambo, wewe unajua mtoi wako amekudiss, jamaa hana rada.
Ana rada, huyu ni mjunior wake.
So as in Jamaica ni more fire. Ninja Man ako na 25 baby mamas. Na ni kitu anasemaga. Me left me seed. Unajua hao ni kuacha mbegu, si ni kitu kingine. Si ati ni kulea. Si kulea wanalea buda, ni kuacha mbegu. Kuna
Kama wewe unaweza pata wangapi wale wengi? Ile sasa mpaka umejituma kabisa.
Mi sasa nikiget for example sasa kama watatu wanne niko bie.
Wanne.
Naona hapo niko bie because unajua ni familia mi naweza. Unajua mtu angalia familia Kenya anaweza. Unajua tayari niko na watu wa bigi, so. Wacha niongee kama mtu ako na watu wa bigi.
Baza usikii mtu kama mimi akina Ndora, akina Elephant Man, usikii mimi sioni ngori. Unajua mimi shida yangu penye hiyo kuja ni unapata mtu ako Kibera na bibi watatu. Na wewe mwenyewe kukula ni shida.
Si unajua kitu moja unafaa kuelewa, maskini ndio wabibi wengi, si tajiri.
Na mbona
Tajiri anaweza peana watoi bila ile kutaka ama ile kujua. Unajua labda alikuwa anataki akachapa kadem, hakuwa rada akapata mtoi.
Kama tuletwa Neymar tunasikia tumeendea Kondiko.
But kuleta mabibi wengi, inakuwaga ni blunder. Wale watu leta mabibi wengi jo ni maskini. Because maskini ndiye ako na time ya kuservice hao mademo. Maskini ndiye ako na hiyo time.
Kama akukudenja. Akukudenja si alikuwa shughuli mzee.
Akuku danger alikuwa shughuli mbaya.
Na Bazenga alikuwa maganji.
Zi.
Alikuwa anawateka aje?
Buda sina kwambia ni mtu alikuwa amesota kuruka.
Na anawateka aje?
Sasa unajua Moshadha si hapa. Yeye ni mtu alikuwa Moshadha. Moshadha tu unaweza kuwa na njumu mpya juu alikuwa gani jamaa.
Ama trao mpya.
Alikuwa jamaa maluku. Juu
Dema anaona tu trao clitoris ndio hiyo pa, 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 pa.
kuna kiatu ilikuwa inaitwa sharpshooter. Sijui kama ulipata hiyo kiatu. Sharpshooter ilikuwa hapa mbele ni sharp. So vile nilionaga picha zake niliona ako na hiyo njumu, na hiyo njumu ilikuwa And then ako na kasuti na kakubaka na ile 3 piece ya ndani kama ile ya Jeff Koinange, si unajua?
Mademu alikuwa sharpshooter.
So ukiwa hivyo na uko ocha, unataka kuniambia uko mbaya? Si unaweza wateka mbaya ukiwa hivyo.
Lakini ni ukweli, unajua mimi nilikuwa Raima pande za Embu, Kiretire.
Ulikuwa cheki huko si, compare si noma kama hapa.
Ah, huko nikienda na uniform mpya ilikuwa mio tamu madem bana. Unajua sasa unajua vile nguo mpya ziunuka.
Inanuka uko na do.
Ndio hiyo sasa. So madem wanasikia mtu wanasikiza nini? Na walikuwa wanatobokanga ile mbaya mbaya. Lakini sasa okay, mimi kitu nasema ni okay, hebu nikuulize hata before niseme. Sasa hivi vile kama mimi nasema Ndora kama Ndora ako poa. Ingekuwa ni dem akana watoto 25 dem amepata watoto 25 na 21 baby daddies. Huyo unachukua hiyo story.
Ah, huyo dem hata hawezi toboa. Hiyo ni ngumu kupata kwa dem. Ni ngumu unless ni bibi ya mtu.
Kwani ule
Because unajua dem yeye ndio anatekea. Ah. Unajua dem kutekea ya mtoi kwa dem si kaachali. Dem ananyonywa na huo mtoi matiti manzee jo. Na unajua vile madem siku hizi wako sensitive kwanza na matiti. Maboy unajua siku hizi manzee wanawachongoa.
By the time dem anapata watoto 25, si mtu yeye atakuwa ananyonyea huku kwa miguu.
So by the time anapata wewe unasema nini jo? Watakuwa wamemmaliza bana. Watammaliza kama wale wamama walikuwa wanazaa watoto 8. Ulikuwa unacheki hiyo wife. Unaambiwa wako 34 years.
Wale ukiza kama saizi
Hebu enda tu uoche uangalie wale mama wako na watoto wengi.
wewe achana hata na kwenda ucha. Kama mimi madem tulikuwa nao MKU wenye washa graduate saizi. Dem nilikuwa namkatia tukiwa 1.1, lakini saizi amini usiamini siwezi mkatia. Dem amesha ashapata watoto wawili. Like amechange mpaka body physique, unaona? Huyu ni mama like ile serious.
Aya, amekuja ka grow. Well, anyway, tuingie kwa Lilian Ng'ang'a. Unamjua Lilian Ng'ang'a alikuwa bibi ya Mutua?
Lilian Ng'ang'a alikuwa bibi ya Alfred.
Lilian Ng'ang'a alikuwa bibi ya Alfred Mutua and then akatoka unyo unyo signing, akaenda signing up and coming.
Akaenda studio. Juliani niko njaa.
Juliani naye hakucheka, naye akampiga boli haraka haraka. Unajua hiyo ni wale watu wako in love. Unajua watu wako in love miezi ya 3 ya 4 anakuwa ashaja.
Lakini unajua we kama Lilian unasikia tu mtu anasema ako njaa. Na wewe unaenda tu kwake. Na wewe unaenda tu hivi tu. Kama umefunga macho.
Si alikuwa anajua Juliani anasema tu kutuenjoy. Hayuko njaa.
Huyo bazenga si ako maganji. Wanchiki kama nani?
Juliani ako mafutani, Juliani amependa mtoto, Juliani hakuwa na scandal. Sijui kama wako pamoja, lakini vile anaongea wako pamoja kweli.
Hawayuko pamoja, waliachana.
Oh, waliachana? Juu nimeona ako na panganga. Unajua nikiona dem ako na panganga mujua.
Sasa kwanza ndio ujue ni kangori. Unajua nikiwatch pale kwa Ofweneke, big up Dr. Ofweneke.
Oh.
Usikii alikuwa anasema, alikuwa anaambia Ofweneke that saa hizi mimi naenda kuwa na bonga. Si mpaka leo ameniambia kuna kitu ameongea yenye kulingana wewe ni upuzi huko hivyo X.
Niliangalia like 2 days ago alisema ati yeye kudate lazima mwanaume anapenda kudate wale wanaume wanakuja nyumbani mapema. So unajua huyo mwenye anafaa kuongea hivyo ni dem hajawahi olewa. Ana prefer wanaume wanakujaga nyumbani mapema.
Mapema.
Wewe tayari ushachagua wanaume wakujaga nyumbani mapema wakakuoa mpaka ukakuwa mama. So unajuaje kuna mwanaume mwingine atakuoa?
So
Juu wanaume ikikuja kwa hii kitu ni kitu mademu atakai kubelieve. But dem amewachwa in a marriage ni ngumu kupata bwana kuliko bwana amedivorce.
Boy. Kama hata bwana anapata bibi akiwa kwa divorce.
Akiwa kwa marriage.
Akiwa hata kwa marriage hata before divorce.
Because me I remember when I was coming up, unajua as a youth in your age hapo 21, tulikuwa tunaambiwa sana dem ashaolewa, ashakaa na mwanaume mwaka moja. Usijaribu hapo bana. Unaingia kwa shida zenye hujui.
Yeah. Na ndio maana mimi ndio maana kushow.
Amekaa, wewe unasema mtoi, mimi nasema dem amekaa mwaka moja. Buda unajua mwaka mmoja juu ni kende inakaaje mzee. Huo ni mtu ameguza guzwa design nyingine, unaweza enda pale juu ulemewe na kazi. Because unajua sex is like any other thing. Iko na addiction. Dem akiguzwa vizuri anaanza kupenda. Unajua kwa marriage, upate ni marriage wote ni wa young, unajua maybe 21 to 24. Ni jamaa anakanyaga kitu daily.
Kama Juliani na Alfred na anakaa kuchangamkia hiyo mali.
Juliani anakaa kuchangamkia hiyo mali. Sina kwambia hiyo mimba ilikuja wanda.
Kwanza akishafunga tu dread hapa.
Juliani jua na
Niko njaa wewe, hata sijakaranga, pinduka hivi wewe.
Juliani by the way ni Arif, usichukulie personal.
Ni kwani hata yeye anajua ni jokes.
Usichukulie personal Juliani, ni jokes, but Juliani anakaa alipepeta one time.
Ni jokes.
Juu ukiona dem anapata ball yako, kuna vile ako connected na wewe more than si alikaa na mtu for 10 years.
Hawakuipata mjunior.
Hawakupata mjunior, hawakuipata mjunior.
Acha mchezo.
Hawakuipata mjunior.
Hata mmoja.
Hawakuipata mjunior. So mtu alikuwa tu ni ma blank checks.
Na ndio maana watu wa account unasikianga umeandikiwa check imeenda imebounce. Kumbe ni zinaanza huko bana.
So Lilian Ng'ang'a, mi hiyo tu nilifind ikiwa strange. Because dem mwenye hajai kuwa na bwana, kama umechagua wanaume wawili wenye wakujagi nyumbani mapema, so What is the possibility ama probability ya wewe kuchagua mwingine kama huyo?
Juu
No,
Lilian alikuwa na argue aje that mse kama Mutua, okay, alikuwa anasema that hata nikienda kutafuta bwana yangu mwingine, unasikia kako hopeful katapata, nataka mwenye atakuwa na come home mapema. Now that I've dated mwenye nadhani kulingana mimi ni very busy man, huyo sasa ni Alfred, very busy man, lakini hata kabla akijua atachelewa ataniandikia message aniambie nda late. Na ile late ya Alfred Mutua unasikia ni ya saa ngapi? Unajua yeye haendi kupiga show kama Juliani usiku. Late yake ni ya saa 3, saa 4. Hiyo saa ndio Alfred amechelewa yake yote.
He, sasa unajua kama kuna kitu wanaume wanachukia ni kuchungwa. Hiyo kuchungwa atifika kwa nyumba saa 2.
Na si ndio maana mademu alikuwa na jam na Kibe akisema ati boy hafai kuuliza uko wapi. Uko unauliza uko niko nini?
Juu unajua mwanaume ni as in mwanaume anakuwaga na mambo mingi sana.
Mwanaume ni kama stima, bora amerudi.
Inaweza kuwa labda kuna jamaa naotea nipatie ka kitu. Na huyu jamaa ameniambia lazima tukae kwa bar. Unajua ni jamaa ameniweka kwa bar, anakataa kunipatia. So mimi nitakuwa pale nikingoja anipatie ka kitu. Na nikiwa kwa bar juu mimi sina pesa atanibaia. So nitakuwa pale. Mwanaume ni mtu anakuwa na mambo mingi, unaweza chelewa kwa vitu mingi sana.
Aya, hebu tukam kwa
So hakuna mtu anataka demu wa kumwambia ati wewe unataka demu wa kuambia ukue kwa keja saa 2 usiku.
aya, zi. Aya, hebu tukam kwa okay, but unajua sasa vile tuna argue ati dem hafai kukwambia time unakaa mkejani. Kuna dem amekaa mahali mwenye pia yeye ana argue that hata boy basi hafai kumwambia ati anafaa kuja nyumbani saa ngapi.
Sasa unajua sasa hiyo ni marriage ya nyinyi wote mmeoana na mko busy. Demu, unajua siku hizi hakuna watu wanao demu kukaa kwa nyumba.
By the siku hizi hiyo ndio poa by the.
Demu ako kazi, mi niko kazi. Nitakuja nyumbani nikimaliza kazi. Unaona? Ukiona sijakuja kwa nyumba there is a reason. But sasa ukishaniwekea condition inakuwa sasa mi ni student, mi si bwana. Ni ile design kaa chuo. Kuna late kama sijui nini. So hiyo nayo ndio watu wanakataa.
Aya.
Watu wanaongea, anaweza kuwa hata yeye Lilian ni bibi yangu. Niambia ni aje Lilian bana? Nimepatana na arifu yangu hatujaonana for 10 years. Tuko na yeye tunaongea, sijui nitakuja.
Ye alisema ana noma na hizo. Issue yake ni usikwange, unajua kuna mtu kutoka Monday mpaka Friday. Ye ni late tu kila siku.
Hiyo naye nimeelewa. Monday to Friday hiyo naye jo ni noma.
So yeye anasema hata in fact kama kuna jumbaka Lilian alikuwa anasema mpaka mimi kuna siku natokelezeanga naenda uradi zangu na kuja hata 2 3 am.
Hiyo ni sawa. Si hivyo ndio familia zote ziko. Sasa alikuwa anaongea nini? Hivyo ndio familia zote ziko. Watu huongea hiyo time yenye watakaa home.
Aya, hebu achana hiyo story tukam kwa story ya Lilian alikuwa anasema hapendi wageni wakikam sana sana kwa keja yake. So alikuwa anasema ati yeye in fact hata kama unataka kupatana yeye heri atoke tu kejani mpatane nje. Juu unaona kama msaki kama kwako kuna zile maarufu zenye amekaa marashi zake nini hiyo presence yake. Unafilaje kuhusu hiyo part?
Huyo ako na maneno. Huyo ako na maneno. Either hajui kupika ama ni mchoyo.
Hata kama ni mkule chakula ya hoteli.
Because anataka mkule kwa hoteli juu hajui kupika ama ni mchoyo. Mambo mbili hapo hivyo.
Juu
Because nyumba, mademu wanapenda nyumba. Unajua vile mademu wanapenda nyumba mzee. Demu unaanza kumkatia, manzi umemkula kitu kama mwezi. Manzi amekuja amepanga kile kitu, mwambie madam ni nini unapanga vitu? Haya hatujaoa. Si ati uanze kupanga panga vitu hapa. Juu anaanza kupanga vitu naona kangodha fulani. Kameachwa kwa closet.
Kwa hanging line.
Kidogo kidogo unaona ka top fulani kameachwa. Ati hata sitabeba nguo round hii niliacha nguo. Ukamwambia uliacha nguo za nini mami? Unacheki? So mademu wanapenda nyumba. So ukisikia demu anakuambia hapendi nyumba, wanaume ndiye anakuambia gani aje tukutane.
Hata ya BNB.
Wanaume ndio kuambia mkutane nje, sababu nakwambia sasa tunakutana kwa keja tukifanya nini? Sitakupikia. Unaona, hakuna kitu tunafanya kwa keja. Lakini ukiona demu anasema mkutane nje kwa mabaa, either ni mlezi, hataki kupanga nyumba yake, ama hajui kupanga, ama ni mchoyo hataki kupika, ama hajui kupika.
But unajua tu
Kuna reason mademu wanapenda nyumba.
okay, reason yake yenye alikuwa anasema ni ati this is my space, sitakangi kuleta negative, okay, si negative, like energies za wasee sitakangi zikikam kwa, like ati alikuwa anaweka home ni sacred.
Energy gani? Energy gani?
Hakuna energy, si ndio? Acha mchezo.
Energy gani? Wewe ni mtu umekatiwa from the time ulikuwa 20, umeolewa twice. Ni energy gani hujaona?
Lakini mimi kwa hizo
Hii ni energy gani udema? Ameona energy zote, ameona mrasta, mrasta wa Dandora.
mrasta ni mzii. Mpaka alikuwa anasema, alikuwa anaambia Jeff Weneke ati anabambika akiona, alikuwa anabambika kuona Juliani in his creative mind, yani ile sasa ni kuchonga sasa mamirista.
Sina kwambia anachonga mamirista hapo hivyo, and then zikifika katikati anatupa buku, anakuja anakuta tena kidogo.
Unajua ai anaandika lines mbili deki, kanashuka lines zingine mbili, sako pale. Nakonga mbaya sana mazi.
Hiyo ni kitu waga ina happen. Hiyo si ati ni kitu ya kushtua. Nilikuwa na watch interview ya the former nini baby mama wa Bob Marley. Alikuwa anasema hivyo.
Jamaa anaandika mziki akiwa ndedhe hapo na gita. Mziki inakosa kuingia, anakuja anaichwada kwanza.
Anarudi kama mind iko clear.
Na huo dem alikuwa anabambika because alikuwa anaona ni kama hiyo inspiration imetoka kwake, as in according to yeye, jamaa amenigonga akaandika mziki no. In fact hata kuna ngoma anasema gani zake.
Wazaudem anasema amededicatiwa.
Mother Damien. Kama Waiting in Vain. Ai. Buda anakoga amezimark jo. Hiyo alikuwa amegongwa proper kabla.
Sasa nani sasa ndiye ana wait in vain sasa hapo kwa wote wawili?
Si ni Bob ndiye ana wait in vain.
Oh.
Bob ana wait in vain.
Wanga mbaya man.
Kuna ngoma karibu nne zenye ni zake. Na huyu mwingine pia Rita Marley pia Stir Up Little Darling, hiyo pia ni yake. Wote wanakuwaga wanajua.
Unajua hizi mangoma ziliandikwa nikiwa shughuli.
Buda alikuwa shughuli mzee. Kwanza ilikuwa the whole night. Anaenda anashika gita inakataa, jo anarudi.
Basi ndio maana unajua ndio angalia mse kama Lilian. Unajua for example kama mtu ameenda kwa place kubonga.
Yeah.
Kama saizi vitu zenye nabonga zenye zinakam kwa akili yangu zenye nakumbuka. So ndio Lilian akuwe kwa podcast na Ofweneke na akumbuke Juliani alikuwa anaandika mangoma, like alikuwa anabambika kwa akiandika mangoma ni juu ya hiyo basi.
Kuna song fulani hata ukimkatia sahi ya Juliani anapenda zaidi ya zingine zo. Na utapata ni song hata hatujui.
Aha, okay.
Ako na zinakwambia zile za kujaza album zile.
Zile za kujaza album. Hizo sasa ndio kanazijua word to word.
Si kuna ngoma fulani Mother Damien alisema mimi sikuwa naijua. She used to call me dada. Hiyo iliandikwa akiwa kwa beach mzee akiwa anarokotwa mbaya. Alikuwa yaani as in, unajua saa cha kuwa mother.
Nimecheki.
Huyu jamaa ni superstar. So story kama hizo zinampatia CV and then usahau ni mtu alikuwa kwa pia na mabebi mama kibao. So anataka kuonekana yeye ndiye aliandikiwa.
Yeye ndio sasa baby mama wa wote.
Ile Turn Your Lights Down Low ni muziki yake. Yeah.
Ndaenda kuzisikiza sasa, ndazisikiza na akili ya watu wanadinyana.
Hiyo alikuwa ndedhe na gita bro. Ndedhe na
Anaichapa kuichapa.
anaichapa kuichapa. Anyway, nikiangalia wewe Azziad bro, kuna story ulikuwa unaniambia kuna Azziad ameongea at last.
Azziad.
Ameongea baadhi yako kuna show ya radio.
Ni Azziad tumuite na Senya wewe. Azziad ni mtu ana madeni. Tumuite na Senya. Wewe unasikia Nasenya kametoka Mayolo, hata nilimwona na Sami Boy.
Ay, ay, ay. Eh?
Nasenya ametoka Mayolo, alafu anakuja kuongea mbaya.
Hajaongea mbaya. Ameongea mbaya kweli?
Ameongea mbaya, ameongea mbaya. Juu unajua ati how I react is how what I say, vile una react hiyo ni shughuli yako nini. Juu udem ile ya ukweli si alikuwa na pesa ya wenyewe. Si ndio?
Alikuwa na doya wenyewe, hiyo hatuwezi kataa.
Na si ndio hiyo, kama ulikuwa na pesa ya wenyewe, unajua kuna hawa watu wenye mtu ako na mtu ndiye ako kwa makosa lakini juu ya kiburi. The best thing yenye Azziad angekuja afanye ni I'm sorry to A B C D as the bigger person, as the bigger brand. Hizo ndio zile apologies zenye mtu anaweza make. Nilikwambia ma content creators hawafai ku apologize vitu wamesema because at ile time ulikuwa unasema hiyo ni kitu una believe in.
Yeah.
Una get? So Azziad kulingana na mimi na feel Azziad angekuja aseme tu, aambie tu dem I'm sorry. Si ati akuje aanze kukaa ni kama ati yeye ndio mwenye alikosewa hiyo kuexposiwa. Unajua kuna mtu anajivictimize kwa place unaona yeye kabisa ndiye amekoseana.
Wacha niseme, unajua yeye anaona ni kama aliharibiwa jina.
Na ndio hiyo sasa, wewe uliharibiwa jina. Kwani hiyo dem alikuja kusema ako na do zake, kwani hiyo dem ni chizi? Ati hiyo dem ikuwe tu alipiga tu vitu zake zikamwai zikamwambia mbona hakusema any other person ni Azziad tu?
As in yeye kulingana na yeye kidem angefaa kumkuta chini ya maji, si kwa social media.
Hata si chini ya maji. Now that ni watu wako kwa mneti na story ilikuwa kwa mneti kwetu. Vile tu unaona vile ame make hizi videos akisema ati sijui nini victim what I react is not, si angekaa aseme tu I'm sorry to 1 2 3 person yenye nilikosea.
Yeah.
Kwani how hard is it kusema pole kuliko kuendelea na vita?
Si nika baby girl mtu wangu jo. Umesahau, Josia nika baby girl.
Nasenya, wewe unaongelea Azziad, mimi naongelea Nasenya.
Oh, Nasenya. Nasenya nika baby girl. Unajua hiyo story ilikuwa ni aibu kwake sababu madem ni watu wa kupewa. Madem hata wacha Azziad. Madem ni watu wa kuomba, nibaie weave. Wewe si unajua hiyo story. Sijui kuna kanguo nimeona, nibaie. So imemharibia CV. Juu hata ile mraya inakuja kumtupia lugha, itakuja huyu dem akiniomba zaidi ya thao 10 jo.
But mandume wananga hizo. Mandume wanaichapanisha.
Wandume watampatia tu. Wandume watampea tu.
Ai. Kwani hiyo pesa si last time tulisema ni ndume, of course most likely ilimlipia.
Ndume ndio sio most likely.
Ni ndume.
Na hiyo ndume niko sure haijai chapa. Na haitaja chapa.
Kila time Azziad anamtaka, I'm in the niko studio, niko Sound City.
Kwanza hata save namba yake. Nilijua na dem anaitwa, unajua Ruby Rose ule wa OnlyFans. They are like one of the bigger.
Ni wa Mayolo?
Wa Mayolo, Ruby Rose wa OnlyFans bro.
Ni kale kama kameandika jina hapa ama si yako?
Sijui kukadescribe poa.
Okay, najua Ruby Rose, najua Ruby Rose.
Kuna jamaa alispend $62,000 US Kwa hiyo OnlyFans yake.
Hiyo Hiyo ni kama mita ngapi?
Pesa mingi, 62,000 times
120, tuseme kama mita 10.
So ile time huyu jamaa alimeet dem, wakipiga picha tu dem hakumguza. As in ilikuwa simama huko.
Na mbona
So yeye alikuwa na assume kivyake, udem vile nimespend, tukutana naye atanichangamkia, atani ai.
Na si
Adema watambua unatoa pesa nakwambia nini? Si unsubscribe.
Na si hiyo entitlement ndio inafanyanga mabazenga wengine mpaka wanashanda mademu. Juu mtu amepea dem do kama huyo bazenga hiyo mita 10 akipea Ruby Rose kwa kichwa yake anajua Ruby Rose anafaa mjenge. Alafu apatane na Ruby Rose, Ruby Rose hataki kumjenga. Sasa yeye ana feel ni kama huyu msichana ameni hii do mtu akipeana si anafaa atoe tu, kutoa ni moyo.
Wanaume wako tofauti. Kuna wale hawaongeagi, utoa tu do, wanataka hiyo do waongelele. Hata kwa baa ile time nilikuwa nakunywa. Kuna mabazenga wengi sana ilikuwaga tu. Hii ni story nishapiga kwa iko nini. Bazenga anakuambia juu most of the time nilikuwaga MC nimeshika mic. Anakuambia ule dem nataka umpatie bia ngapi? 4. Unajua tule tunakuja watu wili. Unajua za madem of course zinakujaga.
To snap.
To snap to side nini tunakuja watu wili tuwili because hauwezi baia mwanamke. Unaona. So ukipelekea nini dem ripoti unapata hata wengine wanakataa. Ndio nakwambia simjui. Simjui unashindwa bazenga, wewe hujui utaonaje dem kwa bar na unatuma jamaa aende na umjui hata hujui kama ni bibi ya mtu. Unajua ni riski mbaya. Unaweza pata umebitika. So kuna majamaa mimi najua wanataka gado. Anaweza hiyo dem akishakunywa ana believe huyo dem ataka.
So Ubazenga ametoa bia 4 na ile akili ya anataka kwenda kufinya udem juu ya hii bia 4.
Anataka huyo dem akam. So ana believe huyo dem akishakunywa ataka.
Na dem akikunywa akose kukam.
Sina kwambia hapo ndio mahali mpaka vitu hutokea kwa bar.
Sasa uboy
Sasa maybe chali yake amekaa, maybe alikuwa anangoja chali yake. Then chali yake akama, then usio unakuja kusumbua wanawake. Wachana na huyu mwanamke, unajua huyu mwanamke tumekuwa naye kuanzia saa ngapi?
Haujiona
Jamaa anakuambia
ile mimi ati unalewesha dem alafu anapigia chali yake.
Bas. Au sasa ni wengi mbaya. Ni wengi mbaya. Na wanaume wale wa do, unajua jamaa mwenye anaamini do.
Okay, but
Na si ati ni kitu hajai, ni kitu imework. Lakini imework na mapo.
Okay.
Usisahau pia bar imejaa pia mapo.
Kila mtu ni poko kwa bar. Kuna bar fulani inakuanga hapa hivi, hapa chemi chemi, hii Nairobi Laugh Bar. Inakuanga imeandikwa murderers, sorcerers, liars, betrayers, wote.
Tukutane pale.
Tuko hapa ndani sisi wote, unacheki. But sasa issue yangu ni na dem mwenye anaweza pelekewa bia 4 na boy akunywe, akijuanga vizuri ile akili yenye boy yako nayo ni akili ya kwenda kumfinya, na udem hataki, mbona akunywe hizo bia?
Yeah. Mademu unajua yani si nimekwambia mademu ni watu wa kupewa vitu. Na ni watu wengi sana wamempea na hawajamfinya.
Sasa
So wewe pia ni kama hao, wewe si different.
ana expect wewe ni kama wao.
Kuna majamaa huaga wanalipia dem fare kwa gari. Buda uonagi hizi. Hey, wachana wanawake wana wewe namna gani? Pesa ngapi? Hujaiona hao wasee wewe?
Nishaicheki hizo mastori.
Hey, anywhere, hata ukienda hata kwa bar, unapata madam unakunywa nini? As in kuna majamaa huaga wapoa. Ubaia dem bila kuta. So mademu kutana na majamaa all the time.
Mimi si mpoa.
Amebaiwa mara mob bila kudaiwa. So ukimbaia alafu mdai, unakaa ka pervert fulani.
Na sasa si au mabazenga wenye wanaita wapoa ndio wanatuchomea sisi. Juu kama mimi nikiingia kwa klabu dem hata siwezi tumana.
Si.
By the time hata nakubaia bia moja. Juu mimi nikianza kubongesha dem kwa klabu, kwani mimi nakubongesha tujuane aje? Mimi nataka kufinya. So mimi niko zile za by the time nakuja kukubongesha na nikushikie, tusha agree. Tutafinyana ama tutafinyana?
Sasa mabuda wengi wale wa back in the days au kama huo Gaucho tulikuwa tunaongelelea ni hao wa kutumia ganji mzee. Na madem pia wale wa them days pia walikuwa wanajua hiyo language, unaelewa? Juu kukatiana pia imeevolve, si ati haija evolve mzee.
Siku hizi tunakatiana na mastrix.
Katiana
Unajua wewe ni mzee huwezi elewa hizi vitu.
manze siku hizi hata kukatiana si physical, ni online. Tunaona online tunakatiana na tunawacha.
Na kushow pale TikTok, kuna vitu zinaitwa streaks.
On streaks.
Streaks, haujakuwa streaks ni kama unaona saizi vile tuko studio hapa, unakaa una record ka kitu, unatumia dem video mnatumia natuma video studio inaitwa ma streaks.
Nichanue hizo ni gani? Oh.
Lakini sasa kumbe watu wanatumia streaks kudinyana. Like, watu nyinyi mnadhani watu wanashare streaks hivi hivi, kumbe watu wanapatana, watu wako na ma streaks. So hizo streaks zimekuwa hata video zingine unaangalia video iko na shares mingi kuliko hata likes. Because watu hawaangalii, watu wanataka kutumiana.
Sasa
Na alafu najua noma ni gani ya kutumia na ma streaks? Ni ati unatumia mtu streak partner wako, sana sana ni boy na dem. Unamtumia kale kenye, hiyo saa ni kukatiana. Si tumesema imechange.
Sasa ni kale ka video sasa umechukua
Umepatana na video mahali TikTok ikiongea mambo za kufinyana.
Sasa wewe unatumia dem streak partner hiyo video.
Eh. Mm. Mm.
Sasa yeye kwa kichwa yake anafaa ajue kitu namwambia kwa hiyo video.
Oh.
Unacheki?
Buda hiyo acha niseme mimi siwezani na streak.
Ni noma wewe bana. Hiyo ni kitu ya vijana wadogo.
Ah, but kuna story nilikuwa nimesema nataka tumalizie na hii story. Story ya vijana wadogo, hii story siwezi nikaongelelea nikiwa peke yangu, lazima nikuwe na Gen Z hapa. Kuna Gen Z fulani mwenye nasikia nude yake ilitoka akinyonga, alikuwa kama machachari back in the days.
Ah. Ah.
We kama Gen Z kuna moja umerekodi kinyonga ama?
Ah, mi kitu ndasema ni nimekuwa na masiku zangu za kunyonga.
Eh. Oh.
Lakini sijaitoka kama nimerekod.
Mm. Haujai record.
Ai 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 ai.
Uliona hiyo video ilikuwa ya, by the way, ilikuwa ya kale kaboy kalikuwa machachari kalikuwa inaitwa Baha.
Baha. Nilicheki.
Mademu walika enjoy manze, maboy pia walika enjoy. Unajua shida ya nude hujui vile watu watakubeba. Mm.
Okay, mi kitu ilinikasirisha tu na huyo boy ni alirecord.
Eh. Eh.
Unacheki?
Mm.
Juu kama hapa hivi nje hata wase wanatuocha hapa, out of 10 people watu wa sita either wananyonga saa hizi ama washainyonga.
Mm. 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 Wananyonga sahi. Wacha niwaangalie.
Okay.
Buda kuna unanyonga ukituona.
Wewe unanyonga na sauti ya rapcha wewe mzee.
We ni gay ni utanyongaje na sauti yako?
Yeah, ndio nasema. Unacheki? So ni kitu watu wanapiga, especially ama dem wako Gulf countries.
Yeah. Eh.
Demu siku ako na shows mingi kuliko DJ Joe. Chaka cheki cheki cheki. Unacheki? So hii shughuli mademu wanapiga. So issue yangu na Baha ilikuwa ni okay, Baha tunafaa tumsaidie.
Ni kurekodi. Eh, eh. Eh.
Tuone vile tutamsaidia, sio kumpiga.
Eh. Eh.
Because kama mnapiga Baha juu ya kunyonga, watu wengi hata wanasiasa, kwani si hawa ni kama watu tu kama sisi?
Eh. Mtawapiga. Eh, eh.
Wase mtu tu ametoka hapo kusema standing orders, anaenda anastandisha order yake ni papa.
Eh. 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 Kwanza Murkomen ananikalia kunyonga.
Ah, we wacha bana, we mimi siko hapa.